Bwana Yesu, tazama amewambwa, damu ya bubujika, tayari kuosha makosa, tayari kuosha makosa. Wakuu wa makuhani wamefanya shauri kwamba asulubiwe, awambwe kwenye mti. Huyo mwana wa Mungu aonje uchungu wa kifo, aonje uchungu wa kifo. Na wewe wataka nani? Wamtaka Baraba, kwamba asulubiwe. Chagua Yesu Kristo, ndiye mwana wa Mungu, upate wako msamaha, upate wako msamaha, upate wako msamaha.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Basi ni shukurani kubwa tena Bwana Mungu wa mama mwanzilishi
We are grateful again to the Lord God of the founder mother
katika mtumishi wake
in his servant who has brought us again.
ametuleta tena. Haleluya.
Hallelujah.
Kuna kitabu hapa
We have a book here.
naweza kuona labda kiliisha,
You may think that it had been finished.
Mtu wa Maono.
It's a man with a vision.
Kitabu hiki kina uzuri mwingi sana,
This book has a lot of goodness.
na kwa sababu hiyo imeandikwa upya.
And because of that, it has been a new edition has come out.
Haleluya.
Hallelujah.
Imeandikwa upya tena.
We have a new edition today.
Kuanzia leo, kila Jumapili itakuwa kinapatikana hapa Gate A,
Beginning today, every Sunday, it will be at Gate A. They are available at Gate A.
Jumapili asubuhi.
A Sunday morning.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata na Gate B na nyumba yetu ya mauzo.
And even Gate B and at our shop there, sales shop.
Na iwapo umekuja si siku ya kanisa na una njaa na kitabu hiki,
And if you have come, it's not a day of the church, and you want to get this book,
usiseme umekikosa.
do not say you have missed it.
Kuna ofisi ya habari pia vitakuwa vinapatikana hapo.
There is an office, the information office. You can also get it from there.
Kwa hivyo ukikosa kule stage ambazo zinapatikana,
So if you miss it at the stages that we have mentioned to you, there's the office.
kuna pale mahali zinaandikwa.
There's the office there where they edited.
Haleluya.
Hallelujah.
Mahali pale ambapo ndio vinaandikwa vitakuwa vinapatikana.
That is the place these books are written. They are available there.
Uliza ofisi ya habari iko wapi.
You ask where the information office is.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama unaijua unafika hapo mahali.
If you know it, you can go to that place.
Kama hujui uliza.
If you don't know it, you can ask.
Na bei ni ile ile tu.
And the price is the same.
Bei nzuri kabisa.
Very good price.
Shilingi 100.
100.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini hiki kitabu unaweza ukinunua kwa hiari.
But this book, you can buy it willingly.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata ukasema nakitolea 500, nakitolea 600, ni 1000, ni 200, kwa hiari.
And even if you say you're paying 500 for it, or even pay 600, or maybe 1,000, maybe 200, willingly.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini bei yake shilingi 100.
But the actual price is 100 bob.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukija na 100 unachukua kitabu chako.
So come here with 100 bob, you can take one copy.
Hata hiki sikurudishi.
Even this one is not returning to the owner.
Hiki tayari ni changu.
Already that one is mine.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiki sikirudishi, kitakuwa changu mimi.
I'm not returning it there. It will be mine.
Haleluya.
Hallelujah.
Bei ni shilingi 100.
The price is 100 shillings.
Lakini kwa kuwa ni kitabu cha heshima,
But because it is a book of honor, it's a very good word.
kina maneno mazuri zaidi, unaweza kununua vile unataka sasa kwa hiari yako mwenyewe.
You can buy it at a price you want, willingly.
Si kwamba unalazimishwa ununue hivyo.
It's not that we are forcing you to buy it. No.
Ukitaka.
But if you are willing, you can buy it at a price you are willing to pay.
unanunua vile unavyotaka, lakini bei yake ni ile ile, shilingi 100.
But the actual price is 100 shillings. 100 shillings.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu awabariki sana kwa kusikiliza hilo neno
May God bless you very much for listening to that announcement and knowing that this book has a new edition has come out and that it is now available at Gate A, Gate B on Sunday.
na kujua kitabu hiki kimefanywa upya na kwamba kinapatikana sasa. Geti A, Geti B, Jumapili. Na ukija wakati wowote kwa duka letu la mauzo pia kitakuwa kinapatikana.
And anytime you come here to our sales shop there, it will also be available there.
Umekuja wakati ambao si wa ibada na unakihitaji, usiseme umekikosa.
You have a come at a day it's not of service and you need this book. Do not say you have missed it.
Pale mahali vinapoandikwa pia vitakuwako hapo.
Where they are written or edited, they are also available there.
Haleluya, vinapatikana hapo.
Hallelujah. They are also available there
Bei ni ile nzuri, shilingi 100.
at the same price, 100 shillings.
Ukasome polepole nyumbani.
You go and read it at home.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo nashukuru Mungu, leo ni siku ya Jumatano.
So we are grateful to God. Today is a Wednesday.
Mungu wa mama mwanzilishi ametulinda, ametuleta tena siku ya mafundisho.
God of the founder mother has secured us, has brought us again on a day of teachings.
Tunapokuja hapa, lengo ni kufundishwa.
So when we come here, the idea is to be taught.
Lengo ni kufundishwa.
The idea is to be taught.
Hatuna maneno mengine.
We have no another business here.
Lengo ni kufundishwa.
The idea is to be taught exactly what does God want.
Mungu anatakaje? Anataka tusikie nini?
What does God want us to hear?
Hayo yote tunatarajia kutoka kwa mnenaji.
All that we are expecting from the speaker.
Mnenaji yeye huwekwa hapa akatumiwa.
The speaker has been put here and used.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akatumiwa, anapewa maono ya pale, anapewa maono ya pale, anapewa maono ya pale.
And used. He's given a vision about that, and given a vision about that, and given a vision about that.
Bwana Mungu alisema pasipo maono watu huacha kujizuia.
Because God said, where there are no visions, people cannot stop themselves.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa anapewa maneno kana kwamba anakujua vile unavyoishi.
So if we given words, like he knows you, exactly how you live.
Haleluya.
Hallelujah.
Anapewa maneno kana kwamba anashinda na wewe kule unakoshinda.
He's given words like he's staying with you, where you stay.
Ile ni roho ya maono.
That's the spirit of vision.
Mungu amesema pasipo maono watu huacha kujizuia,
God has said, if there are no vision, people cannot stop themselves.
wanaingia kwa ubaya wa kila aina, wanaingia kwa ubaya wa kila aina, wanaingia kwa ubaya wa kila aina.
They go to every kind of evilness. They go to every kind of evil. They go to every kind of evil.
Ndio maana akisimama hapa ananena kana kwamba anakuelewa, ananena kana kwamba anashinda na wewe.
That's why when he stands here, he's talking like he knows you. He's talking like he stays with you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maneno yale anafanya kupewa na Mungu ili uweze kujizuia, ili uweze kujilinda na ule uovu ambao Mungu hautaki, uenende katika ile haki inayompendeza Mungu.
Those words are just given by God so that you can stop yourself, so that you can secure yourself from that evil which God does not want. That you go in righteousness, which is pleasing to God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo ukiwa tayari, mnenaji yuko tayari.
So if you're ready, the speaker is also ready.
Yeye huletwa hapa kwa ajili ya mioyo yetu.
He is normally brought here for the purpose of our hearts.
Sasa tumsikilize, tumsikilize, tumpe masikio yetu, tumpe mawazo yetu, nia zetu tuziweke kwake, na atanena na sisi.
So let us all listen to him. Let us listen to him and give him our ears. Give him our thoughts, our mind to be together with him. And he's going to talk with us when we come from here.
Ukitoka hapa unasema, ah, kumbe mimi nilikuwa nasumbuka hivi.
You say, what? So I was getting all that trouble.
Ni roho kabisa, umefunguka.
It is because of the Spirit. You are not set free.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana ukisha kuifahamu kweli, Yesu alisema utawekwa huru.
Because once you have known the truth, Jesus said you'll be set free.
Kwa hivyo mnenaji yuko tayari, tumpe nafasi mapema anene na sisi, atuambie kila neno Mungu anataka tusikie, atuambie.
So the speaker is ready. Let us give him a chance and talk to us, to tell us every word that God wants us to hear, that he may tell us.
Kwa hivyo naomba tuinamishe vichwa vyetu.
So let us all bow down our heads.
Naomba tuinamishe vichwa vyetu.
Let us all bow down our heads.
Naomba tuinamishe vichwa vyetu.
We bow down our heads.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi, katika mtumishi wako Bwana. Ninakushukuru Mwokozi mwema kwa ujumbe ambao tayari umeuweka ndani ya mnenaji. Baba, ni kwa ajili yetu Bwana. Ninakushukuru kwa sababu naamini utatujalia Bwana kule kumsikiliza, utatujalia Bwana kule kumsikiliza Bwana na kumpokea. Baba, naifungua ibada hii mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen.
Amen.
Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu.
Amen.
Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, tulia mahali ulipo, tulia mahali ulipo.
So, my beloved brethren, be calm where you are. Be calm where you are.
Usiwe na wasiwasi, neno linakuja hapo hapo, neno linakufuata pale pale.
Do not be worried. The word is coming there. The word is following you there.
Karibu Pastor Rimba, karibu uje unene na sisi, tuambie kila neno, tuambie kila neno, tuambie kila neno Mungu anataka tulisikie.
Welcome, Pastor Rimba. Welcome. Come and talk to us. Tell us every word. Tell us every word. Tell us every word that God wants us to hear.
Sisi tunakusikiliza, tunakusikiliza tu.
We are listening to you. We are listening to you.
Tunataka uzima wa Mungu uwe pamoja nasi.
We want the life from God to be together with us.
Karibu sana Pastor, karibu sana, karibu, karibu, karibu sana.
So welcome very much. Welcome very much. Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Mshukuru Mungu wa mwanzilishi
We thank the God of the founder
kwa maombi ya mtumishi wake Emmanuel K. Mzungu
by the prayers of his servant Emmanuel K. Mzungu,
kwa kututia nguvu, kutuleta pamoja jioni ya Jumatano ya leo.
strengthening us and bringing us together this Wednesday.
Amekulinda, amenilinda,
He has secured you and secured me.
ametuokoa na kila kizuizi.
He has made us escape from every hindrance.
Tumeletwa tukumbushane
We have been brought here so as to remind each other
yale ambayo mtumishi wa Mungu hupewa kila siku.
of all that the servant of God is given every day.
Amen.
Amen.
Maana ni mengi,
Because there are many,
lakini moyo wa mwanadamu
but the heart of a human being
ni msahaulifu.
is forgetful.
Ndio maana Musa akaambiwa kumbusha watu wako.
That's why Moses was told to remind the people.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunaamini kwa maombi yake mtumishi wa Mungu,
We believe by the prayers of the servant of God,
ndiye anatutia nguvu
he is strengthening us
na kutupa hili na lile,
and giving us this and that,
si kwa nguvu za mwanadamu,
not through the power of a human being.
si kitu cha kujivunia.
It's not something one can be proud about,
Ati umehubiri alafu ujivunie, maana ni pumzi ya Mungu.
that you have preached and then you be proud, because that's the breath of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa maombi ya mtumishi wake.
By the prayers of the servant of God.
Juzi tulikuwa hapa Jumapili.
We were here on Sunday.
Haleluya.
Hallelujah.
Roho akanena nasi
And the Spirit of God talked to us
kwa maombi ya mtumishi wake
through the prayers of the servant of God that
kwamba kufanikiwa kwa mtu
the success of a human being
inategemea roho yake inafanikiwaje.
depends on how successful his spirit is.
Haleluya.
Hallelujah.
Inategemea roho yake inafanikiwaje.
It depends on how successful his spirit is.
Mungu hana upendeleo.
God is not a respect of persons,
Hata useme yeye ana upendeleo,
that you say he has respect of persons,
anawapa wengine mema, wengine hawapati.
he's giving some other people good things, but others are denied.
Lakini tukajifunza ya kwamba
But we learned that
Mungu ana mazingira ambayo huja akafanya kazi.
God has an environment that enables him to work.
Hafanyi kazi kila mazingira.
He does not work in every environment.
Ili aje kwako,
For him to come to you
hata adhihirike kwako,
and to be manifested to you,
inategemea wewe unaishi mazingira gani.
it depends on which environment you're living,
Mazingira ulio katika ndani yake ni gani?
the environment you are in.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa kuna mazingira ambayo Mungu anafanya kazi.
So there is an environment that enables God to work with you.
Vile wewe mwanadamu, wakati kuna mvua nyingi,
You as a human being, at a time it is raining heavily, there's a lot of mud.
kumejaa matope, hata ukaambiwa njia hii inapita gari hii,
Even if you're told a car can pass through this way,
lakini ukiangalia hayo mazingira, si ya kupitisha gari yangu njia hii,
but if you look at the environment, no, I'm not supposed to drive my car along that road.
hiyo safari utaivunja huku, siwezi enda sasa.
You are going to postpone that journey. I cannot go there.
Mungu naye huwezi kumuita aje tu saa yote kwa shida yako.
So you cannot call God to come to your problem every time.
Anaangalia hayo mazingira ulio ndani yake, ni ya yeye akutembelee hata akuokoe.
He's looking at the environment you are living in. Are they enabling him to come to you to deliver you?
Amen.
Amen.
Hayo mazingira ulionayo hayo, hali ya hewa ulio katika ndani yake, huyo Mungu anaangalia na mwanawe Yesu.
The environment you are living in. The environment you are living in. God is looking with his son Jesus Christ,
Hapa ni kwa kuenda hata tuokoe huyu mtu, hata tumponye huyu mtu.
that he wants us to go and deliver this person.
Mazingira.
The environment.
Amen.
Amen.
Hafanyi kazi mazingira yote.
So he doesn't work in every environment.
Tukatoa mfano, mvua yanyesha huu,
So that way we got an example that That it is raining heavily.
utaona wafanyabiashara wote
You find all business people,
kila mmoja anakimbilia kivulini.
everyone is running to hide somewhere.
Wajua kali walioweka vyombo vyao huko, wanafunika makaratasi.
The Juakali sector, everyone is covering with polythene papers.
Kweli wanataka pesa kweli, wako kwa biashara kweli, lakini hayo mazingira hayo hata mteja hawezi kuja hapo kwa biashara yako,
Truly, they want money and they're doing business. But then that environment, even a customer cannot come there and buy anything.
mpaka ujifiche kwanza.
You have first to hide yourself.
Kweli wataka kulima kweli, hata mahindi yanaenda na kwekwe, lakini mvua ni
Truly, you want to cultivate. Even the crops are need to be weeded, but then it's raining.
kweli, una njaa, wataka uvune, lakini hayo mazingira si ya kwenda shambani kulima.
Truly, you are hungry. You want to harvest, but then the environment is not for you to go to the field.
Tunaona kila mmoja amejifungia ndani.
So you find everyone is at home.
Ila Mungu yeye mamutaka afanye kazi kila mahali.
But then God, you want him to work in every environment.
Unamwita akuokoe, na mazingira ulio ndani yake si ya kuwa aje hapo Mungu.
You want to call him to come and deliver you. And the environment you are living in are not enabling him to come.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Unamwita niokoe Mungu,
You come and deliver me, God.
niponye, lakini anaangalia niende pale nikaokoe nini, na kuna mazingira ambayo mimi sifai kwenda pale.
Come and heal me. But then he's looking. I go there and deliver him. And there is an environment I cannot operate in.
Sasa hatua ya kwanza ya hata Mungu aje kwako akuokoe, umuite aitikie,
So the first step for God to come to you and deliver you, you call upon him and he responds until he comes to deliver you from your problem.
hata aje akuokoe na shida yako. Kitu cha kwanza, wafanikiwaje katika roho yako?
The first thing, how are you successful in your spirit?
Tusomee waraka wa 3 wa Yohana
You read for us from the first epistle of John,
1 mstari wa 2. Waraka wa 3 wa Yohana
the third epistle of John,
mlango wa kwanza mstari wa 2.
chapter 1, verse 2.
Anasema, ndugu, naomba ufanikiwe katika mambo yote
He's saying, brother, I want you to be successful in everything
kama vile roho yako inavyofanikiwa.
according to how your spirit is successful.
Mambo yote ufanikiwe katika mambo yote.
In everything, that you may be successful. In everything.
Mzee Gayo, wewe mpenzi ninayekupenda,
Elder Gayo, who I do love very much,
ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako inavyofanikiwa.
that you may be successful in everything and be healthy as thy soul is prospering.
Roho yako yafanikiwaje?
Then how prosperous is your spirit?
Hata aje akubariki, unafanikiwaje roho yako?
Until he comes to bless you. How is your soul prosperous?
Kutii sauti ya Mungu inavyokuagiza.
Are you obeying the voice of God as he commands you?
Tusomee.
You read for us.
Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health, even as thy soul prospereth.
Anasema, mpenzi, mimi naomba ufanikiwe katika mambo yote,
He says, beloved, I wish above all things to be prosperous, not in one thing, one thing to be delivered, another thing is not prosperous.
si jambo moja. Jambo moja liokoke, lingine haliokoke. Amen.
Amen.
Umebarikiwa, umejaa kila kitu ndani ya nyumba, lakini amani na mke hakuna.
You are blessed, you have all things in your house, but then there's no peace with your wife.
Kila mmoja analala kule, analala kule.
Everyone is facing this direction, another one facing that direction.
Chakula kimejaa kila mahali, lakini amani hakuna.
There is plenty of food everywhere, but then there is no peace.
Ufanikiwe katika mambo yote
You be prosperous in everything and to be healthy
na kuwa na afya yako kama roho yako inavyofanikiwa.
as your soul prospers.
Amen.
Amen.
Sasa ni Mungu wetu huyo.
That is our God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ufanikiwe inategemea unafanikiwaje roho yako.
You be prosperous depending on how prosperous your soul is.
Je, unafanikiwa kutii Mungu anavyokuagiza?
So are you prosperous? Obeying God according to how He's commanding you?
Unafanikiwa kupenda ndugu?
Are you prosperous? Loving brothers?
Haleluya.
Hallelujah.
Maana Mungu ni pendo.
Because God is love.
Mungu ni pendo.
God is love.
Alisema tupendane.
And He said we should love one another.
Mwingine yeye amejaa uchungu tu na majirani na mama na mke.
One is filled with bitterness, with the neighbors, and the mother, and the wife.
Kweli wataka ufanikiwe kwa kazi zako, lakini haya mazingira ya uchungu haya,
Truly, you want to be successful in your works, but then this environment of bitterness, hallelujah, God cannot operate there.
haleluya, Mungu hawezi kuja hapo. Ndio utashangaa, mimi kupenda Mungu napenda, lakini nini iko?
That's why you may be surprised. I really love God. What is the problem?
Mazingira yako ni ile roho yako.
The environment and your soul.
Kaneno kadogo umechukia,
A very small thing, you're already annoyed.
kaneno kadogo umekwazika,
A very small thing, you're already offended.
umekemewa kidogo umechukia huyo mtu.
Or you are late a little bit, you're already hating your wife.
Biblia inasema apendaye mafundisho anapenda maarifa,
And the Bible is saying, whosoever loves the teachings loves wisdom.
lakini achukiaye kulaumiwa,
But whosoever hates blame, this one is like an animal.
achukiaye kulaumiwa, huyu mtu ni kama mnyama. Haleluya!
Hallelujah.
Kuna mwingine yeye ana imani yote, lakini neno kulaumiwa hataki,
There is another one who has all the faith. But then the word blame is doesn't want it.
hapendi mafundisho, maonyo yakija hapendi, hafanikiwi kupenda kuonywa,
He doesn't want the teachings. When the warnings come, he does not like them. He is not prosperous in success in being warned.
anataka kusifiwa tu, wewe ni wa ajabu.
He wants to be praised every time that you're wonderful.
Mahali hapa penye vita hivi,
At such a place, in such a place where there are wars, where you don't love the teaching,
pasipopenda mafundisho hapa, hali hii Mungu hataonekana.
in that condition, then God will not manifest himself.
Katika mazingira haya hakuna Mungu atafanya.
In such an environment, no God will come there.
Haleluya!
Hallelujah.
Sasa mazingira, unafanikiwaje katika roho yako?
So the environment, how successful are you in your soul?
Tusomee tena.
You read for us again the same verse.
Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health, even as thy soul prospereth.
Mpenzi, mimi naomba ufanikiwe katika mambo yote
Beloved, I wish above all things that you may be prosperous in all things and be in good health,
na kuwa na afya yako kama vile roho yako inavyofanikiwa.
even as thy soul prospereth.
Kwanza ufanikiwe kuamini shida iko kwanza kabisa, tatizo liko kabisa, lakini ufanikiwe kuamini.
First, you be successful in believing that the problem is there. The problem is there. But then you prosper in believing.
Hujaona mema, hujaona wokovu, lakini ufanikiwe kuamini Mungu atafanya.
You haven't seen the good things. You haven't seen the salvation. But then you be prosperous believing that God will do it.
Hatua ya kwanza hiyo.
That's the first step.
Moyoni ufanikiwe.
In your heart to be prosperous.
Shida kweli imesimama, iko pale, inayofanana haina mlango, lakini hii roho yako hii ifanikiwe ya amani kwamba Mungu ataniokoa.
Truly the problem is stopping there with you and looks like there is no door. But then your soul, you be prosperous having peace that God will deliver me.
Maana Yesu alitoka kaburini na yuko hai.
Because Jesus came out of the grave and he is alive.
Ufanikiwe kuona hii shida yangu hii, Mungu ataniokoa.
You are given to see that my problem, God will deliver me from it.
Haleluya!
Hallelujah.
Ufanikiwe kupenda.
So you are prosperous in loving.
Hiyo ndiyo step ya kwanza hiyo.
That is now the first step.
Wewe mwenyewe binafsi kwanza ufanikiwe kuamini ya kwamba tatizo hili kwa Mungu si kitu.
You personal first, you be prosperous, believing that this problem to God is nothing.
Yeye aliyeniita atafanya, ataniokoa, ataniokoa.
The one who called me, he will do it. He will deliver me. He will deliver me.
Maana hati hatia aliivunja.
Because the certificate of accusation is broken.
Una amani hiyo, una furaha hiyo, una kushukuru huko, una kuona huko, una kufanikiwa huko.
So you have that peace. You have that joy. You have that thankful. You are seeing that. You have that prosperity.
Amen.
Amen.
Hata mwingine anamaka na shida yako.
Even some are surprised by your problem.
Hivyo alivyo huyo rimba huyo, ni Mungu tu imebaki.
The way Rimba is, it is only God.
Lakini wewe mwenyewe kule ndani unafanikiwa kuona hii shida si kitu.
But you personally in your heart, you are prosperous seeing that this problem is nothing.
Una amani kwamba Mungu aliyemfufua mwanawe Yesu Kristo, yeye ataniokoa.
You have peace that God, who resurrected his son Jesus Christ, he will deliver me.
Maana Bwana Yesu aliifuta hati hatia ya dhambi.
Because Jesus Christ broke the certificate of accusation.
Kufanikiwa kwako huko na kupenda kwako huko utafanya Mungu aje hapo.
So your prosperity and your loving will make God to come there.
Haleluya.
Hallelujah.
Atakuja hapo.
God will come there.
Mazingira hayo hayo.
In such an environment, amen.
Amen. Ya wewe una hakika Mungu ataniokoa katika shida hii, amani hiyo, furaha hiyo, kupenda huko.
You having the assurance that God will deliver me from this problem, that peace, that joy, and that love.
Mazingira hayo ndio Mungu anakuja.
That is the environment God will come in.
Si mazingira ya mtu mwenye hofu, anaona kufa, anaona kuisha,
Not an environment of people filled with fear. You are seeing death. You think you are finished.
anaona kuachwa.
You are seeing that you are going to be divorced.
Hafanyi kazi.
No, he does not operate there.
Hata ukaombewa mara elfu ngapi.
Even if we pray for you many, many times.
Lakini je, rohoni mwako unafanikiwa kupenda na kuamini kwamba nitaokoka?
But then in your soul, are you prospering, loving, and knowing that I'm going to be delivered?
Haleluya.
Hallelujah.
Sina kitu leo, sina mbele wala nyuma, lakini huyo aliyeniita huyo na aliyenichagua tangu asili na akaniita, Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo,
I have nothing today. I'm very destitute. But the one who called me and the one who chose me, and he called me, God of Abraham, Isaac, and Jacob, he will deliver me.
ataniokoa. Na hiyo imani na hiyo furaha uwe nayo mwenyewe katika nafsi yako.
And that faith and that joy, you should have it in your own soul.
Mazingira hayo
So in such an environment,
ndio yanamfanya Yesu aje.
that is the environment that will make Jesus to come.
Haleluya.
Hallelujah.
Kupenda huko, hata huna kitu
So that love, even when you don't have anything, but then you loving.
lakini unapenda. Amen.
Amen.
Mazingira hayo hayo Yesu anakuja.
Such an environment, Jesus will come.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio anasema mpenzi, ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako inavyofanikiwa.
That's why he said, beloved, I want you to be prosperous in everything and be in health according to how your soul is prosperous.
Ndio baraka za mtu na wokovu wa mtu na kufanikiwa kwa mtu inategemea roho yake yafanikiwaje.
That's why the blessing of one person and the salvation of one and the success of anybody depends on how successful the soul is.
Haleluya.
Hallelujah.
Roho yake yafanikiwaje?
How successful your soul is.
Yafanikiwa kwamba Yesu ni Bwana.
Are you successful that Jesus is the Lord?
Hata watu wanamaka, huyo vile alivyo huyo.
Because people are surprised what? The way he is.
Lakini kumbe wewe mwenyewe hata huoni hiyo shida ni kitu.
But you personally, you don't see the problem to be anything.
Wamuona Yesu ni Bwana kwa shida yako.
You are seeing Jesus to be the Lord in your problem.
Kufanikiwa huko kutaleta wokovu wa roho.
So your prosperity will bring salvation to you.
Watashangaa, kweli yule ana Mungu yule.
People will be surprised what? Truly that one has God.
Hali aliyokuwa nayo na dhiki aliyokuwa nayo, kweli Mungu yuko.
The condition he was in and the tribulation he was in, truly God is there.
Umefikia wokovu huo sawa sawa na imani na kufanikiwa kwa roho yako.
You have come to that salvation according to the success or the prosperity of your soul.
Ndio tuombeana mengi mengi humu,
That's why we are praying for each other here many times.
lakini mtu akiondoka hapo, umemwombea kweli, tumeombeana kweli, lakini mtu anafa roho yake yafanikiwa kuona shida hii ni shida ya ukooni.
But when you live here, you have really prayed for him. You have prayed for each other really. But then his soul is prosperous, seeing that this is the problem with our family.
Sababu yangu alikuwa masikini, kwetu hakuna mwenye aliyekuwa na kitu.
Even my grandfather was poor. There is nobody who was rich in our family.
Anaona hii ni laana ya kwetu yake na babu hii.
So we are saying this is a curse within our family.
Mtu huyu mazingira haya Mungu haji pale.
So this man, in that environment, God will never come there.
Haleluya.
Hallelujah.
Taombewa kila Jumapili, lakini wafanikiwa kuona hii shida
We pray for every Sunday, but then you are prosperous seeing that this problem is in our family.
ni ya ukoo wetu. Magonjwa haya hata babu alikuwa nayo
Or this disease, even my grandfather had it,
na mjomba alikuwa nayo,
and my uncle also had it.
walikuwa nayo, maana wana dhambi wanaishiriki kila anayezaliwa.
Okay, they had them because there is a sin that they were partaking anyone who is born.
Kila mmoja akizaliwa anajivunia babu alikuwa mwerevu wa kutafuta wake za watu.
Anyone who is born is proud that our grandfather was very clever in seducing people's wives.
Wewe nawe umezaliwa ukisikia habari za babu yako asema mimi nami nitakuwa mwerevu kama babu yangu,
So you are born, when you hear the cleverness of grandfather, you're so saying, I'm also want to be the same.
nami sitapisha mke wa mtu, mume wa mtu.
I'm also going to be seducing people's wives or people's husbands.
Lakini wewe ukaokolewa na ufanikiwe kutii la Mungu,
But if you can be saved and be prosperous in obeying the word of God, that judgment will come to you.
hukumu hiyo haitakupata. Maana Mungu anasema dhambi ya mwana haitaua baba, wala ya baba haitaua mwana.
Because God is saying, the sin of a man will never kill the father, and the sin of the father never kill the son.
Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake.
You are right as a righteous man will be upon you.
Amen.
Amen.
Wewe wafanikiwa kutenda haki, hata kama baba na mama na ukoo wote ulikuwa masikini,
So you are prosperous in doing what is right. Even if your father and your mother and the whole family was poor, but then you believe in Jesus Christ and be prosperous in doing the word of God.
lakini wewe umwamini Bwana Yesu na ufanikiwe kutenda la Mungu. Wao hawakutolea Mungu, walifanikiwa kuchinja makaburini ng'ombe nononono
They never gave to God. They were prosperous in slaughtering bulls at their graveyards and appeasing the dead.
na kuabudu koma. Wana hofu ya watu waliokufa, huja wakazungumza, wewe huku unipatia ng'ombe.
They were fearing the dead, or they may come and hound them that you never gave me a bull.
Lakini wewe leo muamini Bwana Yesu na ufanikiwe kutokuamini hayo, uamini la Bwana Yesu,
But you today believe in Jesus Christ and be prosperous in believing that and not believing the word of Jesus.
kwamba akimtesesha mwanadamu ni dhambi zake, na ufanikiwe kutubu dhambi zako na kuacha
That the thing that persecutes a human being is his own sins. And you'll be prosperous in confessing your sins and forsaking them.
ule umasikini wa babu zako hautakuja kwako.
The poverty of your grandfather will never come to you.
Wewe utakuwa mwana wa baraka, utakuwa na vitu baba hakuwa navyo, babu hakuwa navyo,
You will be a son of blessings. You will have properties that your father and your grandfather never had,
sawa sawa na unavyofanikiwa rohoni mwako.
according to how your soul is successful.
Wewe wafanikiwaje rohoni mwako?
So how are you, or how prosperous are your soul?
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nikawa roho yangu yafanikiwa kuona nimerogwa.
So my soul was prosperous seeing that I'm bewitched.
Naona magonjwa haya ni uchawi, watu wamenionea,
I'm seeing I'm suffering from this disease because I'm bewitched and people are depriving me.
wanaona nina akili ya masomo, baba atakuja okoka kesho.
They think that I'm very intelligent. My father will be saved tomorrow.
Hata nimechukia babu yangu wa ukooni.
And I was hating my grandfather in the family.
Ndio shida zilizidi.
That's why the problems multiplied.
Wakati nafanikiwa chuki hizo, ndio zilikuwa kifua kikuu na mashaka mengi.
At that time, I was prosperous in those hatred. At that time, I was suffering tuberculosis and many other troubles.
Lakini nilipovutwa kwa Bwana Yesu, kwa Mungu huyu wa missionary, nikafundishwa kufanikiwa kuacha kuchukia watu
But when I was drawn to Jesus Christ, to this God of missionary, I was taught the prosperity, you should stop hating people, that they are Witches.
kwamba ni wachawi. Nikafanikiwa kuamini ni dhambi zangu,
So I was prosperous believing that this is caused by my sins.
uchungu kwa baba na mama.
Bitterness to my father and my mother.
Haleluya!
Hallelujah.
Nikafanikiwa kutubu
So I was prosperous in repenting
na kuacha uhadui na watu wa ukooni kwamba ni wachawi.
and forsaking the enmity with my family people that they are witches.
Nilipokaa kwa mazingira hayo,
So when I stood in that environment, amen, I'm believing that this is caused by my sins.
amen, ya kuamini ni dhambi zangu na si uchawi, hata wale niliokuwa na hofu nao nikisikia sauti zao ninajificha, maana nasema ndio wananiroga.
It's not witchcraft. Even those I was fearing, when I hear their voice, I run away because I think they are the ones who are bewitching me.
Nikafanikiwa kuwapenda hata kuwatembelea nilipoijua hii kweli.
I was prosperous in loving them, even visiting them, when I knew this truth.
Haleluya!
Hallelujah.
Nilipofanikiwa hivyo kwa mafundisho aliyopewa mwanzilishi,
So when I was prosperous that way, by the teaching were given to the founder, so in that environment of a person who does not have any hatred, Jesus came and God the Father.
mazingira hayo ya mtu asiye na chuki, Bwana Yesu akaja na Mungu Baba, nikafanikiwa kupona hata leo.
I was prosperous in healing, and even today.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio anasema mpenzi,
That's why he said, beloved,
ufanikiwe na kuwa na afya yako sawa sawa na roho yako inavyofanikiwa.
I want you to be prosperous and to have your health according to how your soul is prosperous.
Haleluya,
Hallelujah.
amen
Amen.
kabisa.
Surely.
Tusomee hapo alafu tuende kwa waraka wa Petro wa kwanza.
You read for us there again, and then we go to the epistle of Peter.
Mazingira, mazingira.
The environment. The environment.
Mungu haji kila mahali.
God does not come at every place.
Naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health, even as thy soul prospereth.
Waraka wa Petro wa kwanza 1:8 mpaka 9.
First Epistle of Peter 1:8.
Ufanikiwe kupenda.
That you are prosperous in love. You haven't seen, but then you love.
Hujaona lakini upende. Hujaona kitu lakini ujaliwe kuamini kwamba Yesu Kristo alitoka kaburini na yuko hai ataniokoa.
You haven't seen anything, but then you're unable to believe that Jesus Christ came up from the grave and he is alive, will deliver me.
Ufanikiwe kutokuwa na hofu.
You are prosperous, not having fear.
Ufanikiwe kupenda.
You are prosperous in loving.
Haleluya.
Hallelujah.
Mazingira hayo yatamfanya Mungu aje.
So in such an environment, will make God to come.
Somee waraka wa kwanza wa Petro mlango wa kwanza mstari wa 8 mpaka 9.
You read for us. First Epistle of Peter, chapter 1, verse 8 to 9.
Wewe unafanikiwaje?
How prosperous are you?
Naye mwampenda ijapokuwa hamkumwona, ambaye ijapokuwa hamumuoni sasa mnamwamini na kufurahi sana kwa furaha isiyo neneka yenye utukufu, katika kupokea mwisho wa imani yenu, yaani wokovu wa roho zenu.
Basi.
Whom having not seen, you love, whom though now you see him not, yet believing, you rejoice with joy unspeakable and full of glory, receiving the end of your faith, even the salvation of your souls.
Haleluya.
Hallelujah.
Ili ufikie wokovu wa roho yako,
For you to be able to reach the salvation of your soul, first, you are enabled to believe before seeing anything.
kwanza ujaliwe, ufanikiwe kupenda, hujaona kitu. Ujaliwe kuamini, hujaona kitu.
You're enabled to believe when you have not seen anything.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama Ayubu, mashaka yako mengi, lakini akafanikiwa kupenda.
Like Job, problems are there, but then he was prosperous in loving.
Mungu atupe mema na mabaya asitupe.
That should God give us good things and not to give us the evil thing?
Kila siku ziwe za uzima tu, uzima tu, uzima tu, na tusiumwe.
Are all days for health, and that we should not fall sick.
Amen.
Amen.
Mama wa nyumbani kwake amefanikiwa kutokuamini,
So the wife of the house was prosperous, not believing.
amefika kukata tamaa, kufuru Mungu tufe.
She had come to a point of fainting, blaspheming God and dying.
Lakini Ayubu roho yake yafanikiwa kuona Mungu ni mwema tu,
But then Job, his soul, was prosperous to see that God was good.
hata ijapokuwa tabu hizi zote na misiba hii yote, si kwamba Mungu amekuwa si Mungu, yeye bado ni Mungu wa mema.
Even though we have all these problems and all these miseries, it's not that God is not God. He's still God of good things.
Kwa Mungu tupate mema na mabaya tusipate.
Should we be getting good things to God and not get the evil things?
Mungu ndiye aliyenipa na yeye amechukua, jina lake litukuzwe.
It's God who gave me, and again he has taken. May his name be glorified.
Anafanikiwa kuamini kwamba Mungu ni wa mema na hakuna mema.
He's prosperous, believing that God is for good things and there are no good things.
Amen.
Amen.
Wengine kufanikiwa kwao na furaha yao ni mema yamekuja, baraka ziko, anakula anashiba, lakini akakokiwa kidogo, ni Mungu gani huyu?
Some, their prosperity and their joy is when good things have come. Blessings are there. You are eating and getting filled. But when it's dry, oh, what God is this?
Amen.
Amen.
Mbona wandugu hawanioni?
Why are brothers not seeing me?
Ni kazi gani hii inayofanya?
What work is this I'm doing?
Mbona tajiri ananionea?
Why is the employer depriving me?
Na ni mshahara umechelewa kidogo tu kazi,
And it's only the salary was delayed a little bit.
amejaa manunguniko.
Or you are feeling murmuring.
Tajiri anashangaa, na mtu huyu kitu kimechelewa kidogo, amejaa maneno.
And the employer is surprised. And this man, something smaller delayed a little bit, you are feeling many things.
Ni kazi gani? Ni mateso gani haya?
Oh, what persecution is this?
Amen.
Amen.
Utataka madaraka mahali pale utapata,
You want a promotion there, you never get it.
maana mazingira yako
Because the environment you are in, you are not supposed to be given a promotion.
si ya kuwa upewe madaraka. Haleluya.
Hallelujah.
Kitu kimechelewa kidogo, huna utu uzima angawa wa kuvumilia angalau.
Something has delayed a little bit. You are not being an adult to persevere a little bit.
Hata waja kazini kuchelewa saa 3,
You are coming to work very late at 9 o'clock.
bosi akiuliza mbona umechelewa?
And when the boss asks, why are you late?
Sasa ikiwa mshahara umechelewa, mnaona tutalisha familia nini?
And if the salary is delayed, then how are we going to feed our families?
Inabidi mtu aamuke atafute kwanza mfuko utatoka wapi.
You have to wake up and look for some things first.
Ndio maana wachelewa kazi.
That's why you're coming to work late.
Uliandika kweli barua ya kazi,
And you wrote a letter applying for the job,
lakini hufanikiwi kuheshima kwa wakuu.
but then you are not prosperous respecting the boss or the employer.
Amen.
Amen.
Hufanikiwi.
You are not prosperous.
Haleluya.
Hallelujah.
Wafanyakazi kijeuri,
You are working there very rudely because you want your will to be done.
maana wataka mapenzi yako tu yafanyike. Mazingira hayo madaraka utapewa.
So in such an environment, you never be given a promotion.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini kweli mshahara umechelewa, lakini kazi inasema saa 2 uwe pale.
But truly the salary delayed, but the work says you should be there by 8 o'clock.
Uko hapo. Hata yafanana kama wameshiba.
It looks like you are filled, you have eaten.
Najua huyu mtu anajua kufundisha wenzake.
Then he knows that this one can teach others.
Akawa supervisor atatuliza watu.
If he becomes a supervisor, he will also be calming people.
Lakini huyu amedai kweli supervisor huyu.
But this one, who want to be a supervisor,
Kusimamia, hata ameapply, hata elimu anayo.
he has that education to be a supervisor.
Lakini ikiwa yeye mwenyewe hana kutulia,
But then if he's not settled, then how will he be able to settle others?
atawezaje kutuliza wengine? Si atawafanya walete mgomo hapa kwa kampuni.
He will make them to strike here.
Una bachelor zote lakini madaraka hutapata.
So you have all the knowledge, but never be given a promotion.
Maana mazingira yako si ya kustahili.
Because the environment you're operating in is not for you to be given a promotion.
Amen.
Amen.
Huna kupenda.
You don't love.
Unapenda wakati vimejaa,
You love at a time you have them in plenty.
wakati umeona.
At a time you have seen them.
Lakini hatua ya kwanza, ujaliwe kupenda hujaona.
But the first step, you should be enabled to love when you have not seen.
Ujaliwe kuamini hujaona kitu.
You should be enabled to believe before seeing.
Yaliyo pale ni matatizo, lakini unaamini Yesu Kristo ni Bwana.
And that what is there is problems, but you believe that Jesus Christ is the Lord.
Amen.
Amen.
Una amani hivi.
You have that peace, then God will work with you.
Mungu atafanya kazi. Haleluya.
Hallelujah.
Ndio unaishi mazingira gani?
That's why, in which environment are you operating in?
Unamwita Mungu aje akuokoe ukiwa wapi?
How are you calling God to come and deliver you? Where are you?
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena hapo.
You read for us again the same verse.
Naye mwampenda ijapokuwa hamkumuona, ambaye ijapokuwa hamuoni sasa mnamwamini na kufurahi sana kwa furaha isiyoneneka yenye utukufu katika kupokea mwisho wa imani yenu, yani wokovu wa roho zenu.
Whom having not seen, ye love, in whom, though now you see him not, yet ye believe. You rejoice with joy unspeakable and full of glory, receiving the end of your faith, even the salvation of your souls.
Haleluya.
Hallelujah.
Ufanikiwe kupenda hujaona.
You prosper and love before seeing.
Ufanikiwe kuamini hujaona kitu.
You prosper in believing before seeing anything.
Maya moyoni mwako umetulia, unaamini Yesu ni Bwana.
Because in your heart you are settled, you believe that Jesus is Lord.
Majirani wanashangaa, shida alionayo jirani huyu
Neighbors are surprised. The problem that this neighbor has,
haina mwingine.
oh, now no one else has that problem.
Lakini wewe unaimba imongovo,
But then you are singing that there is power, wonderful power.
na wakiangalia hizi shida ulizonazo
And when you look at the problem that you are having, you are supposed even to be thinking deeply,
ni za kuwa hata ushike kichwa tu namna hii, lakini unafurahi.
but then you are rejoicing.
Maana una amani kwamba Mungu atafanya.
Because you have that peace that God will do it.
Wafanikiwa kuamini kule moyoni, wafanikiwa kupenda, maana pendo huamini yote na pendo huvumilia yote.
You are prosperous in believing in your heart. You are prosperous in loving. Because love believes in all. And love perseveres all.
Amen.
Amen.
Pendo huamini yote.
Love believes all.
Kuna kubarikiwa tena kuna kufilisika.
There is blessings. And again, there is falling, going bankrupt.
Katika baraka unafurahi, na hata katika kutobarikiwa unafurahi.
In blessings, you are rejoicing. And in lack of blessings, you're also rejoicing.
Wafanikiwa furaha siku zote,
You are prospering in all blessings all days.
kama Paulo alisema, furahini katika Bwana siku zote.
According to what Paul said, that rejoice in the Lord always.
Tena nasema furahini.
And again I say rejoice.
Wanaofanikiwa kufurahi siku zote,
So those who prosper in rejoicing all days, and not all days are for good things,
na siku zote si za mema, lakini ujaliwe kufanikiwa kufurahi siku zote.
but then you're unable to prosper and rejoice all days.
Haleluya!
Hallelujah.
Mazingira hayo Mungu atakuja,
So in such an environment, God will come.
atakuja akwambie, ndugu, nimeona furaha yako na uvumilivu wako, simama tembea,
God will come and tell you, brother, I've seen your joy and your perseverance. Stand up and walk.
simama pata haja ya moyo wako.
Stand up and get your desires.
Lakini umeongozwa, umetubu dhambi zote, lakini ukiamka kesho shida haijaondoka, umejaa wasiwasi, wasiwasi, wasiwasi.
But then you have guided, you have repented your sins. But when you wake up tomorrow, the problem has not yet gone away. You are filled with worries. Worries.
Amani yako ni umeona kitu kimefanyika,
Your peace is when you see something has been done.
lakini hujaona kitu, umejaa wasiwasi, umejaa wasiwasi, waona kufa.
But you haven't seen anything. You are filled with worries. You are filled with worries. You are seeing dying.
Mungu haji.
Oh, God will never come.
Mazingira hayo, haleluya, ndio Bwana Yesu akawaona wana wasiwasi.
In such an environment, hallelujah. That's why Jesus saw them worried.
Haleluya.
Hallelujah.
Akajua hao hawatapata kitu hapa.
And he knew these people never get anything.
Tusomee hapo tena.
You read for us again.
Ujaliwe kupenda hujaona kitu.
You should be unable to love when you have not seen anything.
Ndio mimi niko hapa, asma imenikaza,
That's why I was there suffering with asthma, but I'm prospering coming to the work of the Lord.
lakini nafanikiwa kuja kwa kazi ya Mungu. Nasema kama ni kuanguka nikaanguke huko kazi ya Mungu,
I'm saying if we're falling down, let me go and fall there.
kwa ndugu waniokote.
Brothers will pick me.
Lakini nilale hapa nyumbani kwangu na miguu naweza tembea, ni kifua ndio kimekazwa,
But then I sleep at home here. And my legs I can walk. It is on the chest that is squeezed.
nanywa chai hata haiendi, hata kikombe simalizi, lakini nafanikiwa kupenda,
I'm taking my tea. I cannot even swallow. I cannot even finish one cup. But then I prosper in loving,
kuamini Mungu hakuniita nife na magonjwa ya laana,
believing that God never called me to come and die with diseases.
na hata ile laana iliyobaki ambayo imezuia uponyaji wangu, Bwana Yesu ataniokoa,
And even that scars that is remaining, that has stopped my healing, Jesus will deliver me from it.
maana alinichagua akaniita ili anihesabie haki.
Because he chose me and called me so that he can justify me.
Moyoni mwangu nafanikiwa hivyo.
In my heart, I'm prospering that way.
Sifanikiwi kwamba nitakufa na magonjwa ya laana,
I'm not prospering believing that I'm going to die with this disease.
nafanikiwa kwamba nitapona.
I prosper believing that I'll be healed.
Nafanikiwa kupenda.
I prosper in love.
Yaliyo pale ni mabaya, ni mateso, lakini ndani ya moyo wako, ndani ya moyo wako, ndani ya roho yako ufanikiwe kupenda na kuamini Bwana yuko atafanya.
What is there is problems, is persecution, but right in my heart, right in my heart, right in your soul, you are prospering in loving and believing that the Lord is there and will do it.
Ile kule kufanikiwa kwako huko, mazingira hayo, utaona Bwana Yesu amekuja.
So your prosperity that way, in such an environment, then Jesus will come there.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwingine yeye kufani amani yake
Another one, his peace, is when you are filled.
ni ameshiba, ndio anaona Mungu yuko.
That's the time you see God is there.
Haleluya.
Hallelujah.
Ameshiba ndio anasikia Mungu ni Bwana Yesu.
You are filled. That's the time you feel that God is available.
Lakini ukavu ukija, ni Mungu gani huyu?
But when dryness comes, oh, what God is this?
Ni kazi gani hii?
What work is this?
Ni kutoa gani huku?
What giving is this?
Niliambiwa nikitoa zaka na sadaka Mungu atabariki.
I was told when I give my tithe and my offering, God will bless me.
Mbona ndio kazi zinaharibika?
Why is that my work is being spoiled?
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Mungu anaangalia, mbona huyu ndugu ananiita mimi ni mnyang'anyi?
God is looking. Why is this brother calling me a robber?
Haleluya.
Hallelujah.
Mbona hana amani?
Why doesn't he have peace?
Mbona hapendi?
Why doesn't he love?
Mbona anapenda wakati amepata?
Why does he love at the time he has got?
Amen.
Amen.
Na hata huko duniani mkulima amekosa mwaka huu, basi hata umkute asiende shambani mwaka ujao.
And even out in the world, a farmer who has missed the harvest this year, that you find him not going to the field next year.
Anajua kila mwaka una mambo yake.
He knows that every year has his own things.
Hata mwaka jana alikosa, basi leo asiende kulima.
That I didn't harvest last year, then he does not go to the field.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema ule ulikuwa ni mwaka wake ule.
He says that was a year for that.
Ndio leo atalima eka 5 na juzi alima.
But this year I'm going to cultivate 5 acres.
Amen.
Amen.
Unaona kesho amepata.
You find that tomorrow he has harvested.
Maana Mungu anamwangalia imani yake na pendo lake.
Because God is looking at his heart and his faith.
Hanung'uniki, halaumu.
He does not blame, he has faith.
Anajua kuna kila jambo ina mazingira yake.
He knows that everything has its own environment and every year has its own thing.
Na kila mwaka una mambo yake. Uko mwaka wa kuvuna na uko mwaka wa kutovuna.
There is a year of harvesting and there is a year you won't harvest.
Lakini yote anayoyapanga ni Mungu.
But all is planned by God.
Hanung'uniki.
He doesn't murmur.
Hasemi nimerogwa.
He doesn't say I'm bewitched.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaona kesho amepata mavuno.
You find that tomorrow he's getting a harvest.
Anasema asante Mungu.
And then he says, thank you, Lord.
Maana alipenda kabla hajaona.
Because he loved before seeing.
Aliamini haoni kitu, lakini akaamini kuvuna.
He believed. He was not seeing anything. But then he believed in harvesting.
Akaamini Mungu ni wa mema.
He believed that God is for good things.
Haleluya.
Hallelujah.
Na hapa huko mwongofu, lakini hilo hanalo.
And here there's a saved man, but then he doesn't have that.
Hata mtaifa pale nje pale anaamini kuna siku za kufanikiwa na siku ambazo si za kufanikiwa.
Even a Gentile outside there believes that there is a days of prosperity and there are some days will not be prospering.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee.
You read for us.
Naye mwampenda ijapokuwa hamkumuona, ambaye ijapokuwa hamuoni sasa mnamwamini na kufurahi sana kwa furaha isiyoneneka yenye utukufu, katika kupokea mwisho wa imani yenu, wokovu wa roho zenu.
Whom, having not seen, you love, in whom, though now you see him not, yet believing, you rejoice with joy unspeakable and full of glory, receiving the end of your faith, even the salvation of your souls.
Haleluya.
Hallelujah.
Yule mama yule aliyefuatana na akina Paulo haoni kitu, lakini amekaza kupenda.
That mother who was following Paul, she was not seeing anything, but then she continued loving.
Hawa ni watu wa Mungu.
These are people of God.
Amekaza kuheshimu.
She was continuing honoring.
Haoni kitu, lakini amekaza kupenda.
She doesn't say anything, but then she loves. She believes in things.
Hawa ni watu wa Mungu, wanahubiri habari njema, wasikilizeni.
These are people of God. They are preaching about the good news. Listen to them.
Hakati tamaa, heshima yake haipungui kwa watu wa Mungu hawa, kwa sababu yeye hajaokoka.
She doesn't faint. Her respect does not decrease to these people of God because she's not yet delivered.
Amen.
Amen.
Kupenda huku na kuamini huku na kuinua huku.
So that love and that believing and that uplifting.
Haleluya.
Hallelujah.
Wokovu wa roho ukaja.
The salvation of her soul came.
Paulo akasikitika na mama huyo asiyeacha kuinua, anayefanikiwa kuinua na yeye hajapata kitu.
Then Paul was grieved, and this mother who does not stop uplifting, who is prospering in uplifting when she has not got anything.
Amen.
Amen.
Anayekazana kuamini kwamba Mungu ni wa mema na yeye hajaona kitu, ya nini asifanikiwe kupona huyo?
Who continues to believe that God is for good things and she has not seen anything, then why not prosper?
Haleluya.
Hallelujah.
Ya nini asifanikiwe kupona?
Why not prosper in healing?
Maana anapenda na hajaona kitu,
Because she loves and she has not seen anything.
anaheshimu na hajaona kitu.
She's respecting and she's not seen anything.
Haleluya.
Hallelujah.
Paulo akageuka akasema, nini mashetani wa uaguzi,
Then Paul turned and said, you demons of divination, go out in the name of Jesus Christ.
tokeni kwa jina la Yesu. Haleluya.
Hallelujah.
Pepo zikatoka, maana alipenda hajaona.
And the demons came out because she loved before seeing.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwingine anasema, tangu nifuatane na hawa watu na tangu nitubu dhambi na ugonjwa hauondoki.
Others will say, why should I follow these people? From the time I repented my sins and the disease not going away.
Ni uongo.
Oh, this is a lie.
Oh, anataka apende, ameona kitu.
Okay. So you want to love when you have seen something.
Lakini ukitaka Mungu akutembelee, mazingira ya kupenda kabla hujaona.
But if you want God to visit you, the environment of loving before seeing anything.
Ujaliwe kufanikiwa kupenda hujaona kitu.
You should be able to prosper before seeing anything.
Ujaliwe kufanikiwa kuamini kabla hujaona kitu.
You should be able to prosper believing before seeing anything.
Rohoni mwako.
In your heart.
Hata mama amekata tamaa, baba amekata tamaa, lakini ndani ya roho yako unafanikiwa kuona shida hii Mungu ataniokoa nayo.
Even your mother's fainted, or the father's fainted, but right in your heart, you prosper seeing that this problem, God will deliver me.
Haleluya.
Hallelujah.
Shida hii Mungu ataniokoa.
This problem, God will remove it from me.
Shida hii Mungu ataniokoa nayo.
This problem, God will deliver me from it.
Maana Yesu alinitia mema si mabaya.
Because Jesus called me for good things and not bad things.
Bwana Yesu alinitia mema si mabaya.
Because Jesus called for good things, called me for good things and not bad things.
Kesho hata umelala unalojua utaugua, utaona usingizi umekuiba.
Tomorrow when you are asleep, knowing that you're going to suffer, but you find that you have been taken by sleep.
Ukiamuka kile kichwa hakuna tena.
When you wake up in the morning, the headache is not there.
Ukiamuka kile kifua kimenyamaza.
And when you wake up, the chest is now cool, quiet.
Bwana Yesu amekuja.
Jesus has come.
Maana kulikuwa na mazingira ndani yako ya kupenda, ya kuamini, hujaona kitu.
Because there was an environment in you and of loving and believing before seeing anything.
Na Bwana Yesu alisema ishara zinafuatana na waaminiwa.
And Jesus said, signs will follow them that believe.
Kwa jina langu watatoa pepo na watasema kwa lugha mpya.
In my name, they're going to cast out demons and they're going to speak in your tongue.
Zinafuatana.
So they're following.
Haleluya.
Hallelujah.
Si mahali hapaamini, si penye mazingira ya wasiwasi, mazingira ya hofu, mazingira yanayoamini, mazingira ya amani.
Not at a place where there's no believing, not at a place where there's an environment of worries, the environment of fear, or the environment of peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio waweza kushangaa, mbona mara mwangaza mara giza,
That's why you may be surprised. Why is it that sometimes light, sometimes darkness?
wafanikiwa mwangaza mara giza, mwangaza ni sawa sawa na roho yako nayo, mara waamini, mara wapenda, mara hupendi,
Sometimes you are successful having light, another time darkness. That's according to your soul. Because at one time you believe, another time don't believe.
mara ukitendewa mema ndio unafurahi,
At one time when you done something, good things are done to you, you are rejoicing.
ndio una amani, wa ndugu ni wa ndugu.
That's the time you have the joy that these are brothers.
Lakini usipoona kitu kwa wandugu, amani huna, upendo hakuna.
But if you don't see anything from brothers, you have no peace, you have no love.
Sasa ndio utakuta baraka nazo zako nazo ni za leo mwangaza, kesho hakuna, kesho hazidumu, sawa sawa na unavyofanikiwa roho yako.
That's why you find even the blessings. Today you have light, tomorrow there's no light. They are not permanent. According to how you prosper your soul.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio anasema ndugu, naomba ufanikiwe katika mambo yote kama roho yako inavyofanikiwa.
That's why he says, beloved, I pray that you be prosperous in all things, according to how your soul prospers.
Haleluya.
Hallelujah.
Ufikie kupona sawa sawa na haja ya moyo wako, sawa sawa unavyofanikiwa rohoni mwako.
You reach to the point of getting healed according to the desires of your heart, as your soul prospers.
Ndio Mungu akanijalia kufanikiwa kuamini.
That's why God enabled me to prosper believing.
Haleluya.
Hallelujah.
Kufanikiwa kuamini.
Prosper believing.
Nateseka kifua, kaswende za laana.
I'm persecuted, chest, or the syphilis.
Amen.
Amen.
Lakini nikafanikiwa kuamini.
But then I was prosperous believing that the Lord enabled me to prosper believing by the prayers of his servant.
Bwana akanitia nguvu kufanikiwa kuamini kwa maombi ya mtumishi wake, kama ni kufa kwa Yesu.
If it is dying, let me die in Jesus.
Je, aliniita kutoka kule nje nife na magonjwa ya laana?
Did he call me from home there, come and die here with diseases?
Haleluya.
Hallelujah.
Hapana, aliniita niwe na uzima kisha niwe nao tele.
No. He called me that I may have life and again should have in abundance.
Haleluya.
Hallelujah.
Ile tele ile, tele ile nikaiamini.
So that abundance, I believed in it.
Aliniita niwe na uzima, niwe nao tele.
He called me that I may have life and again I should have in abundance.
Haleluya.
Hallelujah.
Naamini nitapata tele.
So I believe that I'm going to get abundance.
Naamini nitapata tele.
I believe I get abundance.
Si ni yeye alisema hapa, mimi nalikuja muwe na uzima tena muwe nao tele.
He's the one who said here that I came that you may have life and again should have in abundance.
Anaongea na akina nani?
So who is he talking to?
Anaongea na Rimba.
He's talking to Rimba.
Bwana Yesu anasema, mimi Yesu nilikuja ili wewe Rimba uwe na uzima kisha uwe nao tele.
Jesus is saying, I, Jesus, came so that you, Rimba, may have life and again you should have in abundance.
Kaamini hilo, tele itakuja.
So I believe that the abundance will come.
Siku moja nitapata usingizi wa amani kama wengine wanavyo usingizi.
One day, I'll get a very sound sleep, like others are getting the sound sleep.
Kufika 2001 kwa maombi ya mtumishi wake Emmanuel K.
So coming to 2002, the prayers of his servant Emmanuel K.
Mzungu.
Mzungu.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Na msiba mwingine ukaja ukapona 2014.
Another misery I was healed in 2004.
Nala sina raha.
I was eating but not having joy.
Nala lakini sina raha.
I was eating but having no joy.
Nala kweli lakini raha kamili sina.
I'm eating, but then complete joy is not there.
Maana nile nishibe mpaka ndii tumbo.
Because for me to eat and be filled,
Ikifikia kwenda toa sasa ile michicha ni tabu.
when it comes to the time of relieving myself, when it comes to the time of relieving myself, there is trouble.
Nala kujihadhari.
I'm eating but cautious.
Tabu hii.
All this trouble.
Lakini Yesu alikuja niwe na uzima.
But Jesus came that I should have peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo kufikia 2014 kwa maombi ya mtumishi wake Emmanuel K.
Today, coming to 2004, by the prayer of his servant Emmanuel K.
Mzungu, shida hiyo ikaondoka, ikaondoka, ikaondoka.
Mzungu, the problem also went away. The problem also went away. The problem also went away.
Haleluya.
Hallelujah.
Ijapokuwa alikuwa na dhiki hiyo, na dhiki hiyo kweli, lakini naamini ya kwamba yeye aliyeniponya asma, hata hii nayo ataondoa.
I was having the tribulation, but then believing that the one who healed me of asthma, he will also heal me of this.
Ilikuwa ni dhiki hiyo.
That was a tribulation.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikienda kwa mama namshirikisha, namwambia mama mwanzilishi, mimi nina vita na simufichi.
When I go to the founder mother, I tell her that I am fighting a certain war and I don't hide it to her.
Anasema we amini, mambo mengine haya ukasema unaenda ukaangaliwe,
She said, okay, just believe. Some other things, if you go there for examination,
utatoka huko hata unaona kifo kesho.
you are coming from there even you are seeing death.
Lakini ukaamini Mungu utaona kesho vimeondoka.
But if you believe in God, you find that tomorrow these things have gone away.
Wewe amini Mungu.
You just believe in God.
Nikaamini Mungu wa mwanzilishi, kaamini Mungu wa mwanzilishi, aliyeniokoa na lile, haleluya, ataniponya na hili.
I believe in God of the founder. I believe in the God of the founder. The one who delivered me from that, hallelujah, will also deliver me from this.
Aliyekata mkia ule atakata na wangu.
The one who cut the tail will also cut my tail.
Huo wimbo mlikuwa hamusikii.
You never heard the song?
Amen.
Amen.
Kwa wazee wetu walio wa imani,
From our fathers of faith.
amani hiyo Aliyekata mkia wa yule hata wangu atakata.
That That peace. The one who cut the tail of that one will also cut my tail.
Uko hapo mkia, lakini aliyekata wa yule hata wangu utakata.
The tail is there, but the one who cut the tail, he'll also cut my tail.
Kupenda huko, imani hiyo, kufurahi huko ukakatika.
That love, that faith, that joy, the tail got cut.
Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen.
Leo watu wamejaa wasiwasi,
Today people are filled with worries.
ndio waona kwa wasiwasi huo, likitoka hili limekuja hili, likitoka hili limekuja hili.
That's why you see, because of that worries, when this comes, another thing has come. If this comes, another thing has come.
Maana huo ni mji wa shetani, mji wa wasiwasi ni makao ya shetani, hata upendo ukatae.
Because that's the home of the devil. That's the home of worries. You are given by the devil. Even if you like it or not.
Haleluya!
Hallelujah.
Mazingira ya wasiwasi na hofu, huo ni mji wa shetani, upendo ukatae.
The environment of fear and worries, that is the home of demons, if you like it or not.
Haleluya!
Hallelujah.
Mungu anafanya kazi kwenye mazingira
But God is working in an environment
ya wapendao kabla hawajaona.
of people who love before seeing.
Haleluya!
Hallelujah.
Amekaa birikani miaka 38,
He was at the pool for 38 years.
lakini akasema sitaondoka.
But then he said, I never leave.
Wananipita kweli, lakini yuko pale pale.
They are really passing me. But he was there.
Angeondoka, Bwana Yesu angemkuta, lakini akakaa hapo miaka yapita.
Had he gone away, then Jesus never met him. But then he sat there. Years are going.
Haleluya!
Hallelujah.
Miaka yapita, miaka yapita, kumbe Yesu siku moja atakuja.
Years are going. Years are going. But Jesus one day would come.
Maana huko Bwana Yesu alikuwa anamuona.
Because where he was, he was seeing this man.
Kuna mtu mahali yuko birikani, ndio yule, kuna amri zimewekwa hapo, lakini shetani amemtia wasiwasi.
There is a man at the pool somewhere. He's there sitting. There are commandments they are put there, but then the demon has given him worries.
Huyo naye nitaenda kumuokoa.
So one day I'm going there to deliver him.
Maadamu haondoki pale, ana tarajio la kupona, ijapokuwa uzima haujaja, hageuzi mawazo mengine, anatarajia kupona kwa kuingia kisima hicho.
Provided he's not living there. He's expecting the healing. Even though the healing has not yet come, he does not change his mind. He's expecting healing through going that pool.
Haya, mimi ndimi mwisho wa kisima.
So I am the ultimate of that pool.
Akaja akamwambia, rafiki, je, wataka uzima?
So he came and told him, friend, do you want to be made whole?
Amen.
Amen.
Kumbe anachelewa kupona kwa maneno mengi,
And he was late getting the healing because of prating.
na Yesu ndiye mwisho.
And Jesus is the ultimate.
Akamwambia, chukua godoro, tembea.
He told him, take your mattress and go.
Angeondoka pale
Had he gone away from there, he wouldn't have got the healing.
angepata uzima, lakini akajaliwa kupenda na kungoja kusikochoka.
But he was unable to love and to wait without getting weary.
Mazingira hayo ya kutochoka hayo, Bwana Yesu akamtokelezea.
In that environment of not getting weary, Jesus came to him.
Wanasema hivyo watu, atakutokelezea akwambie, rafiki, je, wataka kuwa mzima?
People are saying that he will come to you and tell you, friend, do you want to be made whole?
Kuna mazingira ya Yesu huja na Baba Mungu.
There is an environment that Jesus can come and Father God.
Amen. Si kwenye matope ambao kumejaa uchungu na ghadhabu na fitina na uchungu.
Amen. Not at where there is mud, where the bitterness and growth and
Haleluya.
hallelujah.
Mazingira mengine ni hayo.
That is that some of the environment.
Una imani kweli kubwa kwa Mungu, lakini moyoni una uchungu na yule, na ghadhabu na yule, vita na mkeo na mume, jirani huna amani.
You are truly having faith from God, but in your heart, you are bitter against that one, and you have wrath against that one, fighting your wife and the husband. You have no peace with the neighbor.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini hata dhiki ikoje, uwe kwanza na imani kwa Mungu, alafu na rohoni mwako uwe kwanza na amani wewe mwenyewe rohoni mwako, alafu amani na watu.
But whatever tribulation is there, first you should have faith in God, and again in your soul, you should personally have peace in your soul, and again peace with all men.
Amen.
Amen.
Ndio anasema mahali pengine, ukisoma Waefeso 4
That's why he says at another place, if you read from the book of Ephesians chapter 4,
30, 31, 32.
31, 32, hallelujah.
Haleluya. Anasema
He is saying,
30 Waefeso 4, hiyo ni mazingira mengine hayo.
Ephesians, that is another environment.
Una imani yote kubwa kwa Mungu,
You have all the faith from God, and again,
alafu tena ujaliwe kuwa na amani na watu wote.
you should be enabled to have peace with all men.
Moyoni mwako msiwe na ghadhabu,
In your heart, you should not be wroth.
upende watu, ubaya uondoke kwako.
You should love people. That evil speaking should go away from you.
Mazingira hayo, amen, ya kuwa na amani na watu,
In such environment, amen, of having peace with all men.
maana Mungu anafanya kazi penye kusamehe,
Because God is working where there's forgiveness.
moyo usio na uchungu, usio na ghadhabu, usio na machafuko.
A heart that has no bitterness, that has no wrath, that has no defilement.
Amen.
Amen.
Hata umetukanwa mjinga huna maana, lakini moyoni mwako unasamehe,
Even when you're insulted that you are useless, but then in your heart you can forgive.
ulipizi mabaya kwa mabaya.
You are not revenging.
Mazingira hayo Mungu anakuja.
In such an environment, God will come.
Hakai mahali penye machafuko yeye, hakai mahali penye vurugu yeye,
He doesn't stay at a place where there's confusion. He doesn't stay at a place where there's confusion.
hakai.
He doesn't.
Anakuja mahali paliposamehe.
He comes at a place where there is forgiveness.
Moyo wa mtu uliosamehe na uliosamehewa na uliosamehe, hauna neno na mtu, hauna ghadhabu, hamuna matukano, hamuna ubaya.
In a heart of a man which is able to forgive and which is also forgiven and which is forgiven, has nothing against anybody, has no wrath, there is no malice, there are no evil.
Amen.
Amen. He's coming there.
Anakuja hapo bwana, ndio anasema uchungu wote na ghadhabu yote na vita vyote na matukano yote yaondoke kwenu ninyi watu wa Mungu.
That's why he says, all bitterness and all wrath and all fighting and all evil should go away from you, you people of God.
Maana mtu akikukwaza, unaposikia uchungu, umehuzunisha roho wa Mungu, yule unayemtaka akuponye yule.
Because if you are offended and when you are bitter, already you are grieving the Spirit of God, the Spirit that you want to heal you.
Unasikia na roho imeenda hapa nyuma, hivyo ni Mungu amekuacha.
You feel that your heart has gone back. That way God has forsaken you.
Ndio anasema uwe na moyo uliosamehe,
That's why he says you should having that forgiving heart.
amani na watu wote, mazingira hayo ya amani na watu wote.
Peace with all men. In such environment of peace with all men, but where there is wrath and bitterness and confusion and wars, God will stay away from there.
Lakini penye ghadhabu na uchungu na malumbano na vita, Mungu anakaa kando. Hata mkamuita hapo haji,
Even if you call him, he will never come
mpaka aone kuna amani, hakuna uchungu.
until he sees there is peace. There is no bitterness.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Waefeso 4:31 mpaka na 2.
You read for us the book of Ephesians chapter 4, 30 to 31.
Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya.
Endelea.
Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi.
Let all bitterness and wrath and anger and clamor and evil speaking be put away from you with all malice. And be ye kind one to another, tender-hearted, forgiving one another, even as God for Christ's sake hath forgiven you.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasemaje?
What is he saying?
Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya.
Let all bitterness and wrath and anger and clamor and evil speaking be put away from you with all malice.
Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi.
And be kind one to another, tender-hearted, forgiving one another, as God through Christ Jesus has forgiven you.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini penye ghadhabu na uchungu, uchungu na mume, uchungu na mke, uchungu na jirani, hapo uzima hauji.
But where there is wrath and anger, bitterness, bitterness against your husband, bitterness against your wife, bitterness against your neighbor, here, life will never come because the Spirit of God never comes.
Maana Roho wa Mungu haji hapo. Roho wa Mungu yule aponyaye haji kwenye vita, anakuja paliposamehe.
The Spirit of God that heals will never come where there are wars. He comes at a place where there is forgiveness.
Hata umeitwa mjinga, hicho kuitwa mjinga hakutii wewe unajisi.
You are called a fool. But then calling you a fool or being called a fool does not make you defiled.
Hilo limeingia hilo.
That one has entered you because Jesus said,
Maana Bwana Yesu alisema kiingiacho mtu hakimtii unajisi.
what comes into you does not defile you.
Lakini umeitwa mpumbavu, mjinga, huna maana, lakini ndani mwako mwatoka nini?
But then you have been called a fool, you are useless. But then what comes from your heart?
Amen.
Amen.
Sasa kile kitokacho ndani mwako ndio kinakunajisi wewe.
What comes from your heart is the thing that defiles you.
Umetoka uchungu, hiyo ndio dhambi yako.
Bitterness will come, that is now your sin.
Na mazingira hayo yenye uchungu, hivyo Roho Mtakatifu umemhuzunisha
And in such an environment where there is bitterness, that way you have already grieved the Holy Spirit.
yule aponyaye yule.
The Holy Spirit has healed.
Utamuita
You are going to call upon him,
na wandugu wataomba, lakini una uchungu, huna amani na yule, hujasamehe yule, wamuona yule ni hadui na yule ni hadui.
and brothers are going to pray, but then you are bitter. You have no peace with that one. You have not been able to forgive that one. You are seeing that one to be an enemy, and that one an enemy.
Hapo Mungu haji.
There, God will never come.
Unahuzunisha Roho Mtakatifu.
You are grieving the Holy Spirit.
Anasema samehe, amani na watu wote.
He said, forgive. Peace with all men.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu anakuja hapo paliposamehe.
Then God will come there. Where there is forgiveness.
Amen.
Amen.
Palipoachilia.
Where there is pardoning.
Ndio mimi sikufikia uzima kamili,
That's why I was not able to read the complete healing.
nilikuwa mtu wa ghadhabu.
I was a man of wrath.
Niko hapa lakini naona watu hawanipendi.
I'm here, but I see that people are not loving me.
Mchungaji hanipendi.
Chungaji does not love me.
Kule kukemewa naona sipendwi.
To be rebuked, I find that that's not love.
Kule kusahihishwa naona sipendwi.
To be corrected, I see that people don't love me.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Naona sipendwi.
I see that people don't love me.
Nataka kusifiwa tu kwa ajabu.
I want to be praised that you are wonderful.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa ghadhabu hiyo na uchungu huo
So that wrath and that bitterness
moyoni, nilichelewa uzima, nilichelewa mema na kuona kitu kwa Mungu.
in my heart, I didn't get the healing immediately. I was delaying getting the healing and seeing anything to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Nashinda sina amani.
I stay here, I have no peace.
Roho ya laana hii.
The spirit of a curse.
Amen.
Amen.
Ya kutaka kutangulizwa tangu kwa baba na mama,
I want to be recognized from my father and mother, to be called a child of understanding.
kuitwa mwana wa akili. Haleluya.
Hallelujah.
Amekukwaza huyu,
This one has offended you, but the heart should forgive.
wewe samehe. Maana wewe nawe unapoinuka uchungu, hivyo umehuzunisha roho wa Mungu.
Because when you are bitter in your heart, that way you are grieving the Holy Spirit.
Hata yuko hapo ataondoka,
He's there, but he leaves you.
anakaa kando.
He'll stay away from you.
Hata ukaomba masaa matatu, lakini una uchungu na yule, na una uchungu na yule, na yule wa muota ni mchawi.
And even if you pray for 3 hours, but then you are bitter against that one, and you are bitter against that one, and that one you are calling a witch, even if you pray the whole night, you are praying alone.
Hata ukaomba usiku kucha, unaomba peke yako. Mungu hayuko hapo.
God is not together with you.
Hakai penye machafuko, hakai mahali ambapo hapajasamehe,
God does not stay where there's confusion. God does not stay at a place where there's no forgiveness.
nakaa mahali paliposamehe.
He stays at a place where there is forgiveness and a heart that is clean.
Roho iliyo safi. Ndio Bwana Yesu akasema, heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Bwana.
That's why Jesus said, blessed are those who are pure-hearted, because they are going to see the Lord
Mazingira ya amani.
in such environment of peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Heri wenye moyo safi, maana hao Bwana watamuona.
Blessed are those who are pure in heart, because that the Lord, they are going to see.
Wasimuone kwa nini?
Why not see him?
Haleluya.
Hallelujah.
Na mioyo yao haina neno na mtu.
And their hearts are pure. They have nothing against anybody.
Na hivyo ndio wanaitwa mwana wa Mungu aliye hai.
That's why they are called the children of God who is alive.
Haleluya.
Hallelujah.
Wasema sasa nifanyeje mimi?
You are saying, what should I do now?
Na watu wananikwaza.
And people are offending me.
Ndio watu hurumiwe na Mungu.
That's why God should be merciful to you.
Alisema samehe, tena utafute kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
He said you should forgive. And you should follow peace with all men.
Kwa bidii, maana makwazo yako, kuchukiwa kuko, kutukanwa kuko, kudharauliwa kuko, kuitwa si kitu kuko, lakini kwa bidii uwe na amani.
Diligently. Because offenses are there. To be hated is there. To be insulted also there. And to be despised is also there. To be called nothing is also there. But you look diligent of peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa bidii, maana hilo la Mungu ni amri ya Mungu.
Diligently. Because that's the word of God. It is a commandment of God that you should look diligent to have peace with all men.
Utafute kwa bidii kuwa na amani, ni amri hiyo.
That is a commandment.
Na kama ni amri, basi tukiomba Mungu nijalie kuwa mwana wa amani, nijalie huo uwezo wa kusamehe na kuachilia,
And if it's a commandment, so if we pray that God enable me to be a man of peace, enable me to have the power to forgive and pardon, and forgive me of this strength of curse, of not able to forgive and pardon,
unisamehe nguvu za laana za kutokuachilia na kusamehe tangu kwa kuzaliwa kwangu.
right from the place I was born.
Haleluya.
Hallelujah.
Mpaka nilipojaliwa amani
Until the time I was unable to have peace.
ndio nikaona kupona lile
That's why I saw I was getting healed of that and from that.
na lile. Haleluya.
Hallelujah.
Mpaka leo bado nikiomba Mungu anijalie kwa amani.
Until today, I'm still praying to God to enable me to have peace.
Shukuru Mungu kwa maombi ya mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu.
I thank God through the prayers of the servant of God, Emmanuel K.
Siku moja nikamwendea namwambia, mbona wewe mtu wa furaha saa yote?
Mzungu. One day I went to him, I told him, okay, you are a man of peace every day, and I'm a man of wrath.
Na mimi ni mtu wa ghadhabu. Hata mhubiri amehubiri, amepitia kwa dhambi yangu, natafuta ameambiwa na nani.
Even the preacher preached and passed through my sin. I'm asking, who has told him?
Akanambia, ndugu, rudi nyuma kwa wazazi wako.
He told me, brother, go right to your parents.
Je, ulikuwa mtu wa kukubali kulaumika?
Were you able to be blamed at your parents?
Je, ulikuwa mtu wa kukubali mafundisho?
Were you able to accept teachings?
Kama huko huko wa mwana wa amani huko, hata hapa, maana hawa wahubiri ni baba za rohoni hao.
If you are not a child of peace there, even here, because you are the pastors are your spiritual fathers, how will you receive their warnings?
Utapokeaje maonyo yao kama baba alikuwa anakuonya uonyeke?
And if your father was warning you and you could not take the warning, you are hating the warnings of your father and mother.
Wachukia maonyo ya baba na mama. Sasa mhubiri utampokeaje?
So how are you going to receive the preacher?
Na wazungu wanasema, sijui Kiswahili wanasemaje, lakini wazungu wanasema charity begins at home.
And the Englishmen say charity begins at home.
Kiswahili wanasemaje? Charity ni nini? Ninyi Waswahili wa kuzaliwa Pemba, sijui wa Unguja wapi. Charity ni nini? Charity,
Charity, what's charity in Swahili?
wema. Unaanzia wapi?
Where does it begin?
Kwa baba na mama
From your father and mother.
huko.
There.
Amen.
Amen.
Haleluya. Kama huko ulikuwa mtu wa kunungunika,
Hallelujah. If you are a boy murmuring there, you are bought a trouser, and you are saying, my father has favoritism.
hata umenunua suruali, wasema baba ana upendeleo, mbona yule ndugu yangu amenunuliwa nzuri yule.
Why is my brother having a good one?
Hata hapa kokokani huko, hata ukafanyiwa lipi na wandugu na wadada, bado hutakuwa na shukurani, maana tangu huko hukuwa na shukurani.
Even right at the salvation, even anything done to you by brothers and sisters, still not be grateful. Because right from there, you are not grateful.
Amen.
Amen.
Wema unaanza Naanza huko Jungu Kuu.
Charity Begins there, at home.
Ndio mimi nikawa hapa.
That's why I was here.
Nilianza manunguniko tangu kwetu.
I began murmuring right from my home.
Basi hapa kwenye manunguniko ndio vikao vyangu.
So here, where there's murmuring, that's where I sit.
Lakini nashukuru Mungu wa mwanzilishi.
But then I thank the God of the founder.
Niliposikiza mtumishi wa Mungu maana kama mzungu,
When I listened to the servant of God, Emmanuel K. Mzungu, he told me, go back to your father and mother.
akaniambia rudi kwa babako na mamako. Huku wa mwana wa amani huko, hukufundishika huko, hukuonyeka huko.
You are not a child of peace there. You are not able to be taught there. You cannot be warned there.
Ulikuwa mtu wa kutafuta baba, kwa nini ananionya?
You are questioning yourself, why is my father warning me?
Si yeye ajionye yeye kwanza.
Why doesn't he warn himself first?
Amen.
Amen.
Ndio hapa huonyeke hapa.
That's why you cannot be warned here.
Basi nikasikitika.
So I was so sad.
Mimi nilikuja hapa kupinga watu wa Mungu.
Did I come here to oppose the people of God?
Si nilikuja kutafuta kuokoka.
I came here looking for salvation.
Mungu niokoe na roho hii.
Oh, God, deliver me from this spirit.
Mungu wa missionary niokoe na roho hii.
God of missionary, deliver me from this spirit.
Sikuja hapa mimi kushindana.
I never came here to compete.
Nilikuja hapa kutafuta kuokoka.
I came here looking for salvation.
Nitakase na roho hii.
That cleanse me from this spirit.
Nashukuru Mungu wa mwanzilishi kwa sehemu kumeumbika kitu ndani mwangu.
I thank the God of the founder. Partly or partially, something has been created in my heart.
Uniiteje, unikemeje, naangalia ni kweli.
Whatever you call me, if you call, whatever you say to me, but I'm saying that is true.
Naweza kumwambia ndugu au dada nisamehe, kweli nimekosa.
I can tell a brother, or forgive me.
Kinywa changu hiki kimwambie mtu nisamehe, na hata najua nimekosa, lakini kule kusema nisamehe wa ndugu, huo unaona ni ujinga, unaona ni ujinga.
My mouth telling somebody, forgive me. And I know that I've done some mistake, but saying, forgive me, brother, I'm saying that to be foolishness.
Amen.
Amen.
Na Mungu aliweka hapa, kuliwekwa nisameheni, maana tu wanadamu.
And God put it here. The word forgiveness was put there because we are human beings.
Na Mungu anasema bila shaka hapa duniani hakuna mwanadamu afanyaye mazuri matupu asifanye na wewe mwanadamu mwenye damu na mwili wewe, ela waona aibu kumwambia mkeo nisamehe au jirani nisamehe, basi nao ufalme wa mbinguni si wako.
And God is saying, undoubtedly on earth, there is no human being that does good always. You human being with blood and flesh, but you are ashamed telling your wife, forgive me, or maybe your neighbor, forgive me. Then your kingdom of God does not concern you.
Amen.
Amen.
Waona ukisema hivyo mke atakuona mjinga.
You think when you say that, the wife will see you are full.
Na ni la Mungu hilo.
And that's the word of God.
Nisamehe dada, nisamehe ndugu.
Forgive me, wife. Forgive me, brother.
Haleluya.
Hallelujah.
Unakuwa mwana wa Mungu.
Then you become a child of God.
Neno hilo halikuwa ndani mwangu.
Oh, that word was not in my heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini siku moja tulipokuwa Kitale kule, mtumishi wa Mungu mchungaji akasema, wa ndugu, kuna pepo zingine hazitolewi na mhubiri ndani ya kanisa.
But one day, when we were in Kitale there, the servant of God, Mchungaji, said, brothers, there are some demons cannot be cast out by the preacher in the church.
Hata ukakaa miaka yote, mimi sijui mke wangu ananikosea hivi, sijui mke wangu sijui nini.
Even if you sit there for many years, my wife is doing this to me, my wife does not hear me.
Ni mtoka hapa ulikuwa ni mkutano wa kamati ya wahubiri na wazee nini.
When you come from here, that was a committee meeting for church elders and preachers.
Mkitoka hapa, akasema mkitoka hapa kila mmoja akamwambia mkewe au mumewe nitoe pepo.
So he said, when you come from here, everyone to tell his wife or husband that cast out my demon.
Akamsikiza.
I listened to him.
Amen.
Amen.
Nina maneno yanifanya asima haiponi kamili.
I have something that has made me asthma not be healed completely.
Na mtaka huyu dada ageuke.
I want my wife to change.
Amen.
Amen.
Lakini kumwambia,
But then telling her,
oh, kumbe nikamwambia nitoe pepo.
okay, so I go and tell her that cast out my demons.
Yaweza kuwa hata anakosa kunitii vile ninavyotaka, kumbe mimi ndimi nimemkosea, simtendei haki.
It could be possible she's not able to obey me the way I want. Maybe I'm the one who has wronged her, not doing rightfully to her, because I'm not a man.
Maana si mume. Maana aliamriwa kutiiwa ni mume.
Because the one who is commanded to be obeyed is the husband.
Biblia inasema enyi wake tiini waume zenu.
The Bible says, you wives obey your husband.
Sasa mke aliamriwa kutii mume.
So the wife was commanded to obey the husband.
Yaweza kuwa wewe hujakuwa mume, ndio maana haki ya kutiiwa ameamriwa asikusikie.
So it could be possible that you are not yet a man, that's why she's not commanded to obey you.
Na wewe nawe wamuona yeye ni mbaya.
And you are also seeing her to be the one who is wrong.
Walioamriwa kutiiwa ni waume
Those who are commanded to be obeyed are the husband, who behave like men in the house.
wanaofanya mambo ya kiume ndani ya nyumba. Wakiambiwa hakuna unga, hana kitu, anaenda kukopa analeta unga, mwanaume huyo.
When they are told there's no flour, he has nothing, he goes to borrow to bring flour because he's a man.
Lakini umeambiwa hakuna unga, unasema sasa mimi nifanyeje mimi?
But when you are told there's no flour, you say, what do I do?
Si jana nilikwambia sina pesa.
I told you yesterday I have no money.
Sasa yeye aende wapi?
So where does she go?
Sasa akusikie na wewe si mwanaume.
So she wants her to obey you and you're not a man.
Tena ukija amepika unaketi unakula.
And when you come, she has prepared food and you sit down and eat.
Na hata huulize ametoa wapi.
And you are not even questioning where have you got this food.
Na ndivyo nilivyokuwa mimi hapa.
And that's exactly how it was there.
Saa kama hii twala ni jioni, anaambia hivi unga umeisha.
At a time like this, we are eating in the evening. She She's telling me now there is no flour.
Kesho ni uji tu.
Tomorrow it's only porridge.
Nikiamka asubuhi, tumekunywa kahawa, vile nitaondoka kwa nyumba ya kukodisha hapa, hata simuagi kwanza, najua atarudia tena, anaambia hakuna unga, nami nina mtu kule ndani anaambia sasa, anakwambia wewe utapata wapi?
When I wake up in the morning, we have taken our coffee. The way I leave that house, I'll never even say bye. I know she's going to repeat the same and tell me there's no flour. And there is a man in me. He's telling you, so she's telling you, where do you get money?
Na wewe unaishi kwa imani.
And you are living by faith.
Mke hajui mambo ya imani.
So the wife does not know anything about faith.
Ya imani ni yako wewe, lakini yeye anataka unga ulete unga, anataka nguo utafute nguo ulete hapa.
Faith concerns you. But she wants flour that you bring it home. She wants clothes that you get clothes and bring it home.
Utaenda kukopa, utaokota wapi? Hilo ni lako,
Whether you borrow, where you pick, that's not her problem.
uone kama hata amriwa kukusikia.
And then you see whether she's not commanded to obey you.
Nikamsikiza mtumishi wa Mungu huko Kitale, nikapanda gari nikaja, nikangoja, tumekula tumeshiba,
So I listened to the servant of God in Kitale. I boarded my bus and came back and waited when we have taken our supper and filled.
tuna amani.
We are very peaceful.
Nikamwambia nitoe pepo, akasema mimi nikuweke mkono?
I told her, cast out my demon. That I put my hand up on you, no?
Siwezi. Nikamwambia sivyo, niambie mimi nakukwaza wapi, ninakutia uchungu wapi, ni yapi sikupendezi nayo?
I told her, no, that's not the case. Tell me exactly where I'm offending you. Where am I putting bitterness into you? Where I'm not pleasing you?
Basi aliporomoka, ni kama alikuwa analingoja hili.
So she spoke all. It's like she was waiting for me.
Amen.
Amen.
Anasema wewe ufundi wewe, ni fundi.
She says, you are an artisan. Yes.
Nakwambia ambao haya yaliwana mtu ambao hii kunguta na ni mahali juu panataka mtu mume apande, usimame kwa stulu hii mtu anakula mbao hii.
I'm telling you, this wood here is hard by termites. And that's a place a man should climb and do it. Maybe you stand on a stool and this termite is affecting the timber.
Wewe unasema nitafanya, nitafanya, mwezi pu, mwezi unaisha.
And you're saying, I'm going to do it. I'm going to do it. A month goes
Hata mimi nipande, mimi nikungute.
until I go there and do it.
Ukaja ukaniona nimeanguka nimevunjika mguu, utasemaje?
If you find that I have fallen down and broken my leg, what do you need to do?
Si hizo ni kazi za wanaume.
That work is to be done by a man.
Basi maneno kama hayo mimi hayanijengi, huwa yananitia uchungu.
So I'm not edified by those things.
Sasa ni nani hapa atakuja fanya hizi kazi?
They are putting bitterness into me. Who is coming here to do this work?
Haya ndugu, panga ndilo hili,
Okay, brother, here's the sword.
mpini umepasuka.
And the handle is now broken.
Si ni mwanaume utengeneze au upeleke kwa fundi?
So you are a man, you should amend that or maybe take it to an artisan.
Haya mimi nitaongea niongee mpaka mimi mwenyewe nichukue panga nipeleke kwa fundi.
But I'm going to say it and say it until I take the sword and take it to the artisan.
Na mafundi wa mapanga ni wanaume.
And those who do that work are men.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Atakwambia keti hapa, ngoje nitengeneze hiyo.
He'll tell you, okay, sit down here while I'm doing this.
Haya nikionekana huko na ngoja panga litengenezwe, watakaoniona nimeketi hapo.
When I'm sitting there, I'm waiting for the sword to be made. And those who see me sitting there,
Kesho ukisikia uvumi, haya nimeona mkeo ameketi na mwanaume, kumbe na ngoja panga,
tomorrow if you hear any rumor that I've seen your wife sitting with a man, what are you going to say?
utasemaje? Alinena mengi yeye ambayo mimi siyaoni kwamba yanamkwaza.
She spoke so many things, which I wasn't seeing as something offending her.
Mimi nikija hapa namwambia fundisheni dada, fundisheni dada wazee wa kanisa.
When I come here, I tell them, oh, teach my wife. Teach my wife for church elders.
Hata mwana mimi siponi kamili, ni uchungu mwingi,
You see that I'm not healed completely because of bitterness.
nataka nisikiwe pale, na si kwamba anisikii.
I want to be heard there. And it's not that she's not hearing me.
Amen.
Amen.
Basi akanena akanena.
So she spoke and spoke.
Tangu kuzaliwa kinywa changu hiki kilikuwa hakijamwambia mtu nisamehe,
From birth, my mouth had not told anybody forgive me.
lakini siku hiyo nilimwambia nisamehe kutoka leo, nitafanya bidii nione natekeleza hayo.
But that day, I told her, forgive me from today. I'm going to strive and see that I'm fulfilling all that.
Nisamehe dada.
Forgive me, my wife.
Tena nasema hivyo kutoka ndani ya moyo wangu.
And I'm saying that right from the bottom of my heart.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Alafu ajabu na yeye akanambia haya, na mimi nami nitoe pepo.
And again she told me, okay, cast out my demons also.
Wow! Nami nikaporomoka, maana nami nina mengi.
And I also spoke because I have so many things.
Basi tukatoa na pepo usiku huo.
So everyone cast the demons of the other that night.
Yeye naye alikuwa hana siku ameniambia nisamehe, maana kila mmoja anahukumu mwenzake.
There is no day she had also told me, forgive me, because everyone was judging the other.
Naye baada ya mimi kunena yangu mengi,
So after having spoken all my heart,
naye akasema mimi nami nisamehe.
and she also said, okay, forgive me.
Nyumba hiyo ilipata amani mpaka kesho,
So that house got peace up to tomorrow.
mpaka kesho.
Up to tomorrow.
Haleluya, haleluya,
Hallelujah. Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Mazingira hayo hayo ya watu kuombana misamaha,
That environment of people asking for forgiveness from each other, that peace, God comes.
amani hiyo, Mungu anakuja. Amen.
Amen.
Tuliona unyevu Tuliona manyunyu kutoka siku hiyo mpaka leo, manyunyu ya mvua kidogo.
We saw the mist. We saw the mist from that day up to date. The mist coming down.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe wataka Mungu akutembelee, wakaa kwa mazingira gani?
So do you want God to visit you? In which environment are you?
Kila siku ni uchungu na mkeo na mumeo na jirani, na hata ukaambiwa umekosa, kinywa chako hiki kikisema sameheni, nawe utaona Mungu mpaka kesho.
Every day bitterness against your husband and your husband and your neighbors. And even if you are told that you have erred, by your mouth to say, forgive me, and you never see God even tomorrow.
Haleluya.
Hallelujah.
Haji,
He'll never come.
haji.
He will never come.
Yesu anakuja mahali paliposamehe.
Jesus comes at a place where there's forgiveness.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Mazingira hayo si ghadhabu na uchungu na vita na
In that environment, no wrath and bitterness and anger.
never.
No.
Haleluya.
Hallelujah.
Tafute kwa bidii, kwa bidii kuwa na amani na watu wote, watu wote wadogo kwa wakubwa.
Seek diligently, very diligently, to have peace with all men, with all men, big one and small one.
Haleluya. Wewe mkubwa, mdogo huyu waweza kumkwasa, na hata ukaambiwa umekosa husikitiki,
Hallelujah. That you can offend this one, and even if you are told that you are offended somebody, you are not sorry for that.
unakujihesabu bora.
You are esteeming yourself better.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi una roho ya kukuangamiza,
So you have a spirit that is taking you to perdition, because it will make God never to come to you, even if you have what faith you have.
maana itafanya Mungu haji kwako, hata ukawa na imani gani kubwa. Haleluya.
Hallelujah.
Mungu haji kwa mtu.
God will never come to such a person.
Utaseweza kumwambia hata mke nisamee, hata jirani nisamee, hata ndugu na umejua umekosa, lakini useme
If you cannot tell your wife, forgive me. You cannot tell your neighbor, forgive me. And you know that you have offended him.
tusomee, alafu twende kwa malizi.
You read for us again.
Haleluya.
Hallelujah.
Hapo hapo Waefeso.
Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi.
Let all bitterness and wrath and anger and clamor and evil speaking be put away from you with all malice. And be ye kind one to another, tender-hearted, forgiving one another, even as God for Christ's sake hath forgiven you.
Utaweza kuona unaambiwa mambo mengi mengi,
You may find that we are praying for you many things, but then nothing is done.
lakini hakufanyiki kitu. Hata kukifanyika, mara giza limekuja.
Even if it's done, at one time darkness has come, because you are a man having a heart that cannot forgive.
Maana mtu una moyo usiosamehe, una adui na yule, una uchungu na yule.
You are bitter against that one, you are enemy against that one.
Haleluya. Huna amani na ndugu yule, huyo akija huna amani naye.
Hallelujah. You have no peace with a brother. When this one comes, you have no peace with him.
Sasa utaona mazingira hayo yasiyo ya kusamehe hayo, utaona Mungu haji,
So you find that in that environment where you cannot forgive, you find that God is not coming.
utaona mwangaza, lakini haudumu, maana huna amani, una vita.
You see some light, but then it's not permanent because you have no peace. You have wars.
Haleluya.
Hallelujah.
Somee Waebrania 12:14, alafu tumalize na Marko
You read for us the book of Hebrews 12:14. And then we finish up the book of Mark 10:5.
10:5. Paulo alisemaje?
What did Paul say?
Waebrania 12:14.
Hebrews 12:14.
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao.
Follow peace with all men and holiness, without which no man shall see the Lord.
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote,
Seek diligently to have peace with all men.
astahilie hofu hofu, astahilie heshima heshima.
Whosoever deserves fear, fear. Whosoever deserves honor, honor.
Wapeni watu wote haki zao.
Give all people their right.
Wewe wataka haki yako tu, haki yako tu, haki yako tu, watu wakutambue wewe na kukuheshimu wewe.
So you want your right, your right, your right. People to recognize you and honor you.
Amen.
Amen.
Hata wandugu wanakuambia ndugu, hapo sivyo, wasema wapi?
Even brothers are saying this is not correct. No.
Wapeni watu wote haki zao, astahilie hofu hofu na astahilie heshima heshima.
Give all people their right. Whosoever deserves fear, fear. And whosoever deserves honor, honor.
Haleluya.
Hallelujah.
Amani na watu wote, amani na watu wote.
Peace with all men. Peace with all men.
Tena anasema kwa bidii, maana vita viko, mabaya yako, kutukanwa kuko, kudharauliwa kuko.
And again he said very diligently, because wars are there and evil things are there. To be insulted is also there. To be despised is there.
Maana Yesu alidharauliwa, akaitwa Beelzebuli, anawatoa pepo kwa nguvu za mashetani.
Because Jesus was despised and was called Beelzebul. He's casting out demons by the power of demons.
Kesho ndio hao wamekuja.
And again tomorrow they come.
Haya, kama wewe ni mwana wa Mungu tuponyee huyu.
If you are the Son of God, heal this one.
Halipizi kisasi yeye.
He does not revenge.
Kusema jana mlinitukana, anasamehe yeye.
He said that yesterday you insulted me. He's forgiving.
Oh, huyo apone.
Oh, this one to be healed.
Haya, simama dada.
Okay, stand up, sister.
Ah, ndugu, anasimama.
Okay, brother. He stands up.
Wengine wanatukuza Mungu, wengine wanasema ah, wapi, lakini ana amani na watu wote, ana amani na watu wote.
Some are glorifying God. Some are saying no. But then he has peace with all men. He has peace with all men.
Amani hiyo na watu wote ikamfanya atoke kaburini.
That peace with all men have made him to come out of the grave.
Kwa nini akae kaburini?
Why should he stay in the grave?
Mtu aliyekuwa na amani na watu wote, hata wamtukanao, hata wenye chuki na yeye, akasamehe, akaachilia amani.
A person had peace with all men, even those who are insulting him, even those who are hating him. He was forgiving. He was pardoning. Peace.
Mungu hakumwacha kaburini.
God never left him to be in the grave.
Siku ya tatu juu, yuko hai, hata leo yuko hai, yuko hapa anatembea, anauliza ni nani mwana wa amani, nimpe uzima.
On the third day, he came out. He's alive. Even today, he's alive. He's here together with us. He's asking, who is the child of peace? That I may give him life.
Amen, haleluya.
Amen. Hallelujah.
Hata leo yuko anatembea, anatafuta mwana wa amani.
Even today, he's here walking. He's looking for the child of peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio akasema nendeni kokote kule, msibebe mkoba wala mfuko wala kiatu.
That's why I said, go wherever you go. Don't carry bags or maybe shoes.
Katika kila nyumba mtakayoingia, kwanza semeni amani iwe hapa, na kukiweko mwana wa amani, ile amani yenu ile itamkalia.
But in every house you go in, first say, peace be upon you. And if there is a son of peace, your peace will be upon him.
Mwana wa amani mwenye kusamehe, asiye na uchungu, aaminie hajaona, hana neno na mtu, huyo ndiye mwana wa amani.
The son of peace who can forgive, who is not bitter, who believes before seeing, he has nothing against anybody. That's the son of peace. If you pray for him, he will get.
Mkimwombea huyu atapata, atapata.
He will get.
Lakini mwamuombea huyu na si mwana wa amani, ana uchungu na yule alikosa mwaka jana,
But you're praying for this one, and he's not a son of peace. He's bitter against that one. He offended him last year.
hajasamehe mpaka kesho, ana uhadui na yule
He's not been able to forgive even now. He's had that enmity with that one.
alikosa mwaka juzi.
He was offended the year before last year.
Lakini hata akiona ndugu huyo aliyemkosa anasema yule si mtu yule.
But even if he says that brother offended him, he says that man is not a good man.
Lakini ukimsalimia atakwambia karibu, hata chai anaweza kukupikia, lakini kule moyoni anasema huyu si mtu.
But when you greet him, he said, welcome. He can even prepare tea for you. But in his heart, he said this one is not a good man.
Hapo Mungu haji.
There, God will never come.
Amen.
Amen.
Utaona unaombewa, lakini mwangaza kesho hakuna.
You find that we are praying for you, but then some light tomorrow is not there.
Nguvu za Mungu haziji hapo.
The power of God does not come there.
Penye ghadhabu, pasipo na kuachilia, penye uhadui, penye uchungu, pasipo na amani, mazingira hayo, mazingira hayo, mazingira hayo, mazingira hayo yasiyo ya amani, Roho Mtakatifu aponyaye haje.
Where there is wrath, where there is no pardoning, where there is enmity, where there is bitterness, where there is no peace, in that environment, in that environment, in that environment, in that environment, where there's no peace, the Holy Spirit of God that heals will never come.
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu.
Seek diligently to have peace with all men.
Haleluya.
Hallelujah.
Na huo utakatifu, amen, ambao hapana mtu atakayemwona Mungu bila huo.
And the holiness, amen, without which no one will see God without.
Haleluya.
Amen.
Utakatifu.
Holiness.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuacha dhambi, zinaa, uongo.
Forsaking sin, adultery, lies.
Haleluya
Hallelujah.
kabisa.
Surely.
Je, wataka Mungu akutembelee?
So do you want God to visit you?
Unakaa kwa mazingira gani?
In which environment are you?
Je, wewe ni mwana wa amani?
Are you a son of peace?
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Mathayo tumalize.
You read for the book of Matthew, then we wind up.
10:5. Luka kweli, Luka 10:5.
10:5. The book of Luke 10:5.
Haleluya.
Hallelujah.
Luka 10
The book of Luke 10.
mstari wa 5.
Na nyumba yoyote mtakayoingia, semeni kwanza, amani iwemo nyumbani humu. Na akiwapo mwana wa amani, amani yenu itamkalia; la hayumo, amani yenu itarudi kwenu.
And into whatsoever house you enter, first say, peace be into this house. And if the son of peace be there, your peace shall rest upon it. If not, it shall turn to you again.
Amen.
Amen.
Ndio wanafunzi hao wanaamriwa na Bwana Yesu.
Those are disciples commanded by Jesus Christ.
Nyumba yoyote mtakayoingia, kwanza semeni amani iwe hapa.
In whatever house you may go, first say, peace be upon this house.
Na kukiwekwa mwana wa amani hapo, amani yenu itakaa na yeye.
And if the son of peace is there, your peace will be upon him.
Amani iwe na hapo.
Peace be upon you.
Kukiwa mtu humo hana ugomvi, anakusamehe, anakuachilia.
If there is anybody there has no, can forgive or can pardon, amen.
Amen. Haya, mkiomba amani yenu itamkalia huyu, uzima utakuja kwa mtu huyu, baraka zitamjia mtu huyu, maana ni mwana wa amani.
If you pray, your peace will rest upon him. Life will come upon him. Blessings will come upon him because he's a son of peace.
Mazingira ndani ya roho yake hamuna uchungu, hamuna kulaumu, muna kusamehe.
That environment, in his heart, there's no bitterness, there is no blaming, there is forgiveness.
Amen.
Amen.
Hamuna uadui.
There is no enmity.
Haleluya.
Hallelujah.
Hamuna kujihadhari na huyu na yule, maana huo ni uadui.
There is no being cautious with this one or against that one, because that's enmity.
Haleluya.
Hallelujah.
Huyu
This one,
amani yenu itakaa naye, mnayomuombea yatakaa naye.
your peace will rest upon him. And whatever you pray for him, he'll get.
Haleluya.
Amen.
Baraka mnazomtakia zitamjia, maana ni mwana wa amani.
The blessings you wish for him are coming to him because he's a son of peace.
Ndani mwake hamna neno na mtu, mnakusamehe, mnakuachilia.
In his heart, there is nothing against any. There is forgiveness. There is pardoning.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Hamuna ubaya, ghadhabu na uchungu na matukano yatoke kwenu, mkasameheane kama Kristo naye alivyowasamehe ninyi.
There is no evilness. There is no wrath, anger, and clamor. Go and forgive each other as Christ also forgave you.
Na hivyo ndivyo mnaitwa wana wa Mungu asio na lawama.
And that's why you be called the children of God who are blameless.
Na Roho wa Mungu yule wa uzima, yule wa baraka, yule wa amani atakaa pamoja nanyi.
And the Spirit of God, of life, of blessing, of peace, will be upon you.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi sikuona amani mpaka nilipojaliwa kwa rehema za Mungu kufikia kuwa na amani.
I had no peace until when I was enabled by the mercies of God to be able to have that peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo niiteje, uniiteje, rohoni mwangu najifunza kuwa na amani.
Today, whatever you call me, whatever you call me, in my heart, I'm learning to have peace.
Ndio leo naweza kupata usingizi, usingizi.
That's why today I can sleep soundly. Sleep soundly.
Haleluya.
Hallelujah.
Asma ile iliyosemekana haitapona, nashukuru leo ni usingizi wa amani.
Asthma, which was said to be not to be healed, but then I thank God today I can sleep soundly.
Haleluya.
Hallelujah.
Je, wewe wataka Yesu akutembelee?
So do you want Jesus to visit you?
Unakaa kwa mazingira gani?
In which environment are you?
Ni nani hujamsamehe?
Who haven't you forgiven?
Wewe wataka usamehewe.
You want to be forgiven.
Na anasema katika Marko, mnaposali na kuomba, aminini mumepata, vitakuwa vyenu.
And he says in the book of Mark, when you pray down to pray, believe that you have received, and all things will come to you.
Na mkiwa na neno na mtu, sameheni, na Baba wa mbinguni naye awasamehe na nyinyi makosa yenu.
And if you have anything against anybody, forgive. And the Heavenly Father also will forgive you all your trespass.
Yaani amani. Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Na hivyo hatuwezi kujiumba wenyewe.
And that way, we cannot create it on our own.
Hicho ni kipawa cha Mungu, na Mungu ndiye alituita na akasema, niliowaita nitawatukuza, nitawahesabia haki.
That is a gift from God. And it is God who called us. And he said, the ones I called, and I'm going to glorify them, and I also justify them.
Na shetani ndiye hutia roho ya vita na machafuko na kutoongozeka, amekufanya usiwe mwana wa amani.
And the demon who is putting the fight of war and defilement and not to be led has made you not to be a son of peace.
Lakini tukimwomba Mungu wa mwanzilishi, nijalie kuwa mwana wa amani, machafuko na uchungu na kutokuamini na kutopenda na ghadhabu ziondoe kwangu, uniumbie roho ya amani iliyosamehe, moyo safi.
But when we pray to God, the God of the founder, enable me to be a son of peace. All defilement and bitterness and not believing and not loving and wrath, remove them from me and create for me the spirit of peace, which can forgive a pure heart.
Haleluya!
Hallelujah.
Anayetuumbia ni Bwana Yesu, anayetuumbia ni Bwana Yesu.
And the one who created that is the Lord Jesus Christ. The one who created that is Jesus Christ.
Hatuwezi wenyewe kujiokoa, atuokoaye ni Yesu mwana wa Mungu, tukimuomba sawasawa na mapenzi yake.
We are not able to save our own selves. The one who saves us is Jesus, Son of God. When we pray to him according to his will.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana Mungu anafanya kazi pamoja na mwanawe Yesu kwenye mazingira ya amani, mwana wa amani.
Because God is working together his Son Jesus in that environment of peace. The Son of Peace.
Haleluya! Na waomba tusimame.
Hallelujah. Pray that we stand up.
Si utamani kuwa hivyo, tamani kuumbika hivyo.
Why don't you desire to be that way? Why don't you desire to be created that way?
Unawaza makubwa kweli, unawaza makubwa kweli, na makubwa yako.
You are thinking of big things. You are thinking of big things. And big things are there.
Mtumishi wa Mungu aliomba kitambo, tuwe na makubwa, toke machozi.
The servant of God prayed for us that we may have the big things, that we may weep.
Amen.
Amen.
Yeye alishaomba na hata leo bado anatuombea, lakini ayatie wapi huyo Mungu?
He has already prayed. And even today still praying. But then where does God put them?
Akiangalia yule na ghadhabu, yule hana kuhesabu wengine bora, kila akitembea anajisikia yeye ndiye bora, mke hamuoni bora, uchungu.
When he looks at that one, you have wrath. That one is not esteeming others better. Everyone walking esteems himself better. He doesn't see anybody to be better. Bitterness.
Ndio Mungu anamwambia mtumishi, umeomba kweli, lakini nizitie kwa nani hizo baraka?
That's why God is telling the servant, you have really prayed, but then where do I put these blessings to?
Yule ana ghadhabu, yule hajasamehe.
That one has wrath. That one has no forgiveness.
Ndio tumuombeni Mungu, maana hatujiwezi kujiumba wenyewe.
So let us pray to God, because we cannot create our own selves.
Mwambie, nijalie mimi Mungu kuwa mwana wa amani, ghadhabu na vita na uchungu viondoke kwangu, uniumbe kuwa mwana wa amani, unijalie kuwa mwana wa amani, moyo uliosamehe uumbike ndani mwangu.
Tell God to enable you to be a son of peace. All wrath and clamor and bitterness should go away from me. Make me to be a son of peace. Enable me to be a son of peace. A pure heart, a pure heart that it should be created in me.
Hebu tufunge macho.
Let us all close our eyes.
Baba Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa mwanzilishi ndani ya mtumishi wako Emmanuel Kea Mzungu, unaugua kwa ajili yetu Baba, kwa maombi ya mtumishi wako tangu Jumapili. Wewe Bwana ulimuita ndugu yule na dada yule Baba, ili umuhesabie haki, ili umtukuze, Na mtumishi wako ameshaomba mema yajie kwetu, lakini uyatie wapi Bwana? Wewe unafanya kazi mahali penye amani, si penye ghadhabu na uchungu na vita. Baba, angalia ndugu yule na dada yule, sivyo alivyoanza Baba. Ulianza nasi kwa amani katika mwanzilishi wako, lakini angalia shetani akapata nafasi kwa uzushi na maneno mengi, mioyo mingi ikafa, ikajaa ghadhabu na uchungu. Ndio maana leo hata kitu kidogo watu wamejaa hofu na wasiwasi, kwa sababu wewe hufanyi kazi mahali penye ghadhabu, mahali penye uchungu, mahali penye matukano. Baba, samehe kila mmoja, moyo wa ghadhabu ukauondoe, ukatujalie moyo yenye samehe, ukamjalie kila mmoja kuwa mwana wa amani. Usamehe kila mmoja ghadhabu, uchungu uliomwingia, ulio ndani mwake na wa nyumbani mwake na majirani zake, maana wewe hufanyi kazi kwa mazingira hayo, unafanya kazi kwa mazingira ya amani. Moyo wa mwanadamu ulio amani, uliosamehe, usio na neno, Baba, ndio hawe unafanya kazi katika mazingira hayo. Sante Baba kutenda, sante Baba kutimiza. Hebu ndugu mpendwa, si utamani hii, ukijua huwezi kujiumbia mwenyewe,
My beloved brethren, why don't you desire? I know that you cannot create it for yourself.
na ufurahi kule moyoni, umwambie Bwana Yesu asante kwa kunipa kuifahamu kweli.
And rejoice in your heart, telling Jesus, thank you for enabling me to know the truth.
Kumbe ndio maana nakuita pale uniokoe, huji.
That's why I'm calling you to come and deliver me from there not coming.
Maana kwa kweli mimi ni mtu wa ghadhabu, mimi si mwana wa amani.
Because truly I'm a man of wrath. I'm not a son of peace.
Wewe mwenyewe wajua ni wapi una amani.
You personally know where exactly you are.
Wewe mwenyewe wajua uchungu uko wapi.
You know exactly where bitterness is.
Mwambie Bwana nisamehe, kanijalie kuwa mwana wa amani, kaniumbie roho ya amani, nijalie kuwa mwana wa amani, niwe na roho yenye kusamehe,
So tell Jesus, forgive me and enable me to be a son of peace. And create me the spirit of peace. Enable me to be a son of peace. To have the spirit which can forgive, which can pardon.
yenye kuachilia. Maana wewe ukafanye kazi, unafanya kazi mahali kwenye amani.
Because you can do the work. You are working with where there is peace.
Utamani uumbike hivyo, na ujue huwezi kujiumba mwenyewe.
You desire to be created that way. And you should know that you cannot create it for yourself.
Awezaye kukuumba ufanyike hivyo ni Bwana Yesu.
The one who can create you that way, Jesus Christ.
Na ukimuomba chini ya roho yako, kwa kule kutaka, kwa kule kutaka na kwa kupenda, Bwana atakuumba.
And you are praying from the bottom of your heart. And with the willingness and the love, Jesus will create you because he called you, you are son of peace, and you do good for the glory of his name.
Maana alikuita uwe mwana wa amani, utende mema kwa utukufu wake. Shetani ndiye alitia ghadhabu na kutokusamehe, lakini ukakubali, unaumbika kuwa mwana wa amani.
It is the demon that has put wrath in you, not forgiveness. But if you agree, you can be created to be a son of peace.
Kwa hivyo kila mmoja twende maombini, mwambie Bwana Yesu nisamehe, nimetambua sifikii mema yale, maana ndani mwangu muliingia ghadhabu, muliingia uchungu, muna matukano, muna malaumu.
So everyone, let us pray. Tell Jesus Christ to forgive you. I've discovered that I cannot reach that good things because in my heart there is wrath, there is bitterness, and there is evil speaking, and there is blame.
Unijalie kutumika nikiwa na amani, kutoa vyangu nikiwa na amani, nikiwa na amani, niwe mwana wa amani, moyo uliosamehe, moyo ulioachilia, niwe hivyo ili wewe ufanye kazi pamoja nami.
Enable me to serve when having peace, giving my things, having peace, having peace, to be a son of peace, a heart that can forgive, a heart that can pardon, to be that way, so that you can work together with me.
Hebu tuombe.
Let us all pray.
Asante Baba Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa mwanzilishi ndani ya mtumishi wako Emmanuel Keza Mzungu, wewe umeugua tangu Jumapili, hufanyi kazi kila kwenye mazingira ya kila aina, unafanya kazi mahali penye kuachilia, si penye uchungu na ghadhabu na matukano. Unafanya kazi mahali palipoachilia, si penye ghadhabu na uchungu. Baba, ninakusihi mfalme wa mbingu na nchi, kaokoe Baba watu wako, kasamehe Baba watu wako ghadhabu, uchungu, matokano Baba yatoke kwao, wakaumbike kuwa wana wa amani. Amani yako haiwakalii wajapoombewa, wajapoomba, lakini ya baraka kamili haziji. Maana hata wanakutumikia lakini kwa sheria tu, moyoni wamejaa vita, moyoni wamejaa manunguniko. Ghadhabu hiyo inakufanya usije ukawabariki. Wanakutolea kweli kwa ile sheria, lakini si kwa amani, si kwa pendo, si kwa imani. Wamejaa ghadhabu na manunguniko na malaumu. Ndio maana wewe amani yao yako haiwakalii, baraka zako haziwafikii kamili. Maana wanafanya kazi kweli, lakini kwa manunguniko, mioyo yao haijasamehe, haijaachilia. Baba, okoa watu wako Baba, Tuokoe na ghadhabu. Umba, jalia kila mmoja kuwa mwana wa amani, kuwa mwana wa amani Bwana. Watoke kwa machafuko, mioyo yao iwe safi, maana wewe ulisema Bwana Yesu, ni heri mwenye moyo safi, maana huyo atamuona Bwana. Wewe ulisema Bwana Yesu, ana heri mwenye moyo safi, maana huyo atamuona Bwana. Ana heri mwenye moyo safi, maana huyo atamuona Bwana. Ana heri mwenye moyo safi, maana huyo atamuona Bwana. Kaombie Bwana Yesu watu wako moyo safi, wawe wana wa amani. Ghadhabu, fitina, uchungu vitoke kati yao. Shetani wa uchungu, ghadhabu atoke mioyoni mwa watu wa Mungu uliowaita wewe na kuwachagua na kuwaita ili uwatukuze, uwatukuze, wahesabie haki. Pepo alitia uchungu na ghadhabu. Ponya Baba watu wako kwa jina lako takatifu. Ukatembelee kila mmoja, umfanye kuwa mwana wa amani, ili amani yako imkalie Bwana. Mkubwa kwa mdogo aumbike mwana wa amani. Watafute kwa bidii kuwa wana wa amani, watafute kwa bidii kutembea kitakatifu, maana wewe unafanya kazi kwa mazingira ya amani. Asante Bwana Yesu kutenda kutimiza. Mungu wa mwanzilishi ndani ya mtumishi wako, asante kutenda kutimiza. Ninakushukuru Bwana Yesu. Asante Baba kutenda kutimiza. Mungu wa mwanzilishi, ninakushukuru Baba. Uliwaita wewe watu wako hawa baada ya kuwachagua tangu asili, ukawaita ili wahesabie haki. Shetani ndiye amepanda ghadhabu na uchungu na vita na matukano. Samehe ukaponye watu wako, ukawajalie kwa wana wa amani, ukawajalie kwa wana wa amani, ukawajalie kwa wana wa amani, kwa jina lako takatifu. Asante Mungu wa mwanzilishi, kwa pendo kuu, kwa amani kuu. Tunakushukuru Baba. Utukuzwe Mungu uliye juu. Ponya watu wako, wajalia kuwa wana wa amani, ili amani yako iwakalie, waombe wayo wapate, wafikie uzima uliowaitia, wafikie baraka ulizowaitia, wafikie kuwekwa huru ulikowaitia. Asante kutenda kutimiza, Mungu wetu. Tunakushukuru kutimiza. Asante Bwana Yesu. Amen. Haleluya.
Hallelujah.
Anasema na nyumba yoyote mtakayoingia,
He says, in every house that you enter, you say, knocking here, is there peace?
semeni wenyewe huko amani iko. Akisema iko, haya kaeni,
If they say it is there, just stay there.
amani yenu itawakalia.
Then your peace will be upon them.
Maana yake ni yale uombayo na yale uombewayo na wandugu na wadada, ili yakufikie, Mungu anaangalia pa moyoni.
It's that whatever you pray for and whatever you are prayed for by brothers and sisters, for them to come to you, God is looking at your heart.
Je, mwana wa amani?
Are you a son of peace?
Amen.
Amen.
Mbona unajihadhari na mkeo, unajihadhari na mumeo?
Why are you cautious with your wife? Why are you cautious with your husband?
Mbona kuna ndugu huna amani naye?
Because there is a brother you have no peace with.
Jirani alikukosa tangu mwaka jana,
The neighbor offended you last year, but today he is still an enemy to you.
lakini hata leo una uadui naye. Wewe wataka usamehewe, lakini wewe usamehe mwingine kwa nini?
You want to be forgiven, but you cannot forgive others.
Bwana Yesu akasema, mnaposali semeni, Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe, mapenzi yako yafanyike duniani kama huko mbinguni.
And Jesus said, when you pray, say, our Heavenly Father, may your name be glorified. Your will be done on earth as it is in heaven.
Tusamehe makosa yetu kama sisi nasi tunavyosamehe watu makosa yao.
Forgive us our transgressions, as we also forgive others their transgressions.
Maana kuponywa ni kusamehewa, kubarikiwa ni kusamehewa.
Because to be healed is to be forgiven. To be blessed is to be forgiven.
Lakini wewe hujasamehe mwingine, angaa kumsema kitambaa cha uso ndicho hiki, hivyo umesamehe mwingine.
But you have not forgiven others, and at least say this a handkerchief for you, so that we have forgiven others.
Amen.
Amen.
Kumwambia mwingine shika tai hii, au dada shika rinda hili, anasikia kusamehewa.
Telling another one, take this tie, or sister, take this dress, then she feels that she's forgiven.
Hata mimi nami Mungu anione, umemsamehe.
I also go to see me. You have forgiven her.
Amen. Wewe nao utasamehewa.
Amen. You will also be forgiven.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini wewe usamehe wengine, wataka usamehewe wewe.
But you cannot forgive others. You want to be forgiven.
Tusamehe makosa yetu kama na Baba wa mbinguni anavyowasamehe watu makosa yao.
Forgive us our transgressions, because Heavenly Father, He forgives others their transgressions.
Yaani mwana wa amani.
Then you are a son of peace.
Tufunge macho na Mzee Ndegwa tufungie ibada kwa maombi.
Close our eyes. Pastor Ndegwa to close the service, the word of prayer.
Mwenye uwezo, mwenye mamlaka Baba. Ni wewe Baba uliyetumia msaidizi wa mtumishi wako Bwana, kwa sababu wewe mwenyewe umetuona Bwana tunataka mema, lakini amani hakuna ndani yetu. Ninakushukuru kwa sababu Mungu akuokoa, umenena na yule ndugu, umenena na yule dada ili apate amani. Na ninakushukuru kwa sababu ya kumtumia msaidizi wa mtumishi wako tangu Jumapili analia kwa sababu hukutitia mabaya Bwana. Umetuchagua tuwe na mema Bwana, umetuchagua tuwe na baraka Bwana, lakini uliona hatari iliyoko, amani hatuna Bwana, hatuna kusamehe Baba, hatuna kusamehe mtu Baba. Na ndiyo sababu Baba wewe umesimamisha msaidizi wa mtumishi wako Bwana kwa roho ya kuokoa, kwa neno la kuokoa Baba. Nakushukuru kila aliyedai, kila aliyeomba, na hakika Mungu wa mama mwanzilishi umemupa haja ya moyo wake. Tazama nyumba ya mama mwanzilishi Bwana, kaifunike na uwezo wako Bwana, kaifunike na nguvu zako Bwana, na nyumba ya mtumishi wako Bwana ulianza kazi njema ndani yake Bwana, katika mwili wake Bwana, katika mfupa yake Bwana, katika viungo vyake Bwana. Nashukuru utatimiza kanisa lako, ulifungue kwa amani. Ni kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi tumeomba.
Amen.
Amen. Asante Bwana Yesu.
Amen.
Amen, amen. Tukipiga magoti hatuachi kushukuru kwanza kwa kazi njema ambayo ameanza kwa mtumishi wake.
When we kneel down, let us be grateful first for the good work that has begun in his servants.
Tuseme Mungu timiliza.
And again we say, God fulfill.
Amen.
Amen.
Mungu wa mwanzilishi awabariki sana sana sana.
Amen. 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 Amen.
Amen.